Mwaka 2024 tumekutana nawe katika kipindi chako cha TUONGEEASUBUHI. Karibu sana mtazamaji. Yapo mengi ambayo sisi kwa siku ya leo tumeandaa, lakini yapo mengi pia wewe umeandaa kwa ajili yetu. Kwa hiyo wewe ni sehemu kabisa ya kipindi chetu cha TUONGEEASUBUHI kwa kutuandikia ujumbe wako mfupi. Namba itawekwa hapo chini ya runinga yako, lakini nitaje tu kwa wale ambao hawawezi kuwa wanaona moja kwa moja ni 0688 817 818. Wewe unakuwa ni sehemu ya kipindi chetu moja kwa moja. Tutakuwa na mambo yote, tutaangalia yaliyojiri ndani ya habari kuna nini, magazetini kuna nini siku ya leo, ajenda yetu inasemaje, na cha kwenda sokoni, na mwisho ni mjadala mkuu. Na leo tukiangazia swala zima la ujuzi kwa vijana. Hii ndio imekuwa ajenda yetu kwa juma zima. Kwa hiyo leo tutahitimisha, kwa sababu kesho tutakuwa na mjadala ambao ni tofauti kidogo na huo. Kwa hiyo tutahitimisha leo tukiangalia swala zima la ujuzi kwa vijana, moja kati ya vikwazo vikubwa kwa vijana kupata ajira. Basi tukualike kuanzia hivi sasa mpaka saa 3 kamili. Naitwa Bernard James BJ, kwa niaba ya mwenzangu. Umeamka salama?
Nimeamka salama bwana Bernard.
Huko Nyegezi wanasemaje?
Nyegezi salama kabisa.
Atakaye aje
Kimsingi nilikuwa napitia pitia hapo taarifa mbalimbali. Naona mzee Magoma anaendelea kutrendi bwana.
ku trendi tu. Mzee ana trendi babu sana chap chap.
Mzee anatrendi sana. Ukimsikiliza mzee fulani hivi mtata mtata sana. Hivi umewahi kuvuta picha utakuwa mzee wa aina gani ukishazeeka?
Mimi hapo mimi nitakuwa mzee mpole ambaye naangalia tu mambo yangu, mambo ya watu wengine. Basi mtu akija ni mshauri na mshauri, kama hataki ni mshauri au niaguse ya kwake na achana naye.
Sema wazee wanakuwaga watata, sijui ni kwa nini wanakuwaga wakali sana.
Sio, yani unajua mtu hii sio kwamba ameanza uzeeni.
Kumbe ndo ile unazeeka na tabia zako.
Kuna mtu ambaye anakuwa mkorofi.
Mzee anataka mambo yanyooke.
Yaani nimetumia neno lakini ngoja nitumie neno lake, anakuwa mtata toka akiwa kijana. Yaani unajua kuna tule tu vijana yani eka eka za hapa na pale na nini na nini wakiwa wadogo hivi na nini.
Yeye anataka kunyoosha mambo. Yeye anataka kona kona. Kimsingi mimi sitaki kuona inapinda na nini.
Hapana, mimi sitaki.
Kimsingi kuna taarifa nyingi, na uzuri jana nao pia Yanga walizungumza wakatoa ufafanuzi kuhusu masuala kadha wa kadha. Timu yao ya wanasheria pia nayo imezungumza pale kwa namna ambavyo wataenda kushughulikia swala hilo, lakini pia wametangaza kwamba watasafiri, wataenda huko, kutakuwa mchezo kadhaa Ujerumani watacheza, lakini watakuwa na mchezo pale Afrika Kusini, ndo tarehe 20 nadhani kuna mchezo na Augsburg watacheza nao huko Ujerumani.
Wanaondoka leo, wanaondoka leo.
Kwa hiyo kuna michezo kadha wa kadha, lakini mwisho wa siku watarejea hapa kwa ajili ya kujiwinda na wiki ya mwananchi, lakini pia ngao ya jamii bwana anakuja hapo
Ligi kuu. Ligi kuu nimesikia inaanza tarehe 10 na kitu mwezi wa 8.
16, 16 kama hicho.
Lakini nimeona pia TFF ikisema kwamba ina delay kidogo kupanga ratiba kwa sababu wanasubiri waone ratiba vizuri ya CAF pamoja na FIFA ili ratiba itakapopangwa isiwe inaingiliana na matukio kama hayo.
Okay.
Kwa hiyo inawezekana pia ikawa ni
Ile michezo ya kimataifa bila shaka.
kwa hiyo
Tusubiri tuone itakavyokuwa na namna ambavyo tunaona. Kimsingi tuna timu kadhaa hapa, ukiangalia kwenye michuano ya kimataifa kuna timu zetu hizi Simba, Yanga, Azam na Coastal watatuwakilisha katika michuano hiyo ya kimataifa, klabu bingwa, lakini pia shirikisho.
Coastal.
Tusubiri tuone ni nini hasa anaenda kufanya, na timu hizi zimekuwa zikifanya mazoezi kwa pre-season wakati huu. Coastal wenyewe wakiwa katika kombe la Kagame pale wana pointi 4, wana pointi 4. Coastal Union walishinda mechi moja wakafungwa moja, na wametoka pointi 4.
Lakini wameshaondolewa.
Anatokaje Bernard James?
Sio makosa.
Kwenye grupu lake inaonekana kuna JKU. Ngoja tuangalia hapa.
Coastal na Singida hawajatolewa.
Ngoja nitaangalia hapa, nitaangalia hapa kama wamefanikiwa kupenya ama wamepigwa chini.
Hebu ngoja tuangalie. Sawa, na mtazamaji, yapo mengi, usimalize utamu, utakuja kuiongea vizuri tu muda utakapofika mtazamaji. Basi hayo ni kwa ufupi, anaitwa, atajitambulisha hapo baadaye, lakini kwa hivi sasa tupate ujumbe mfupi, tukirejea moja kwa moja atakuja sasa kukuambia ni kipi ambacho kimejiri kwenye habari.
Naam, ahlan wa sahlan na marhaban bikum mtazamaji wa Star TV, karibu sana katika kipengele cha yaliyojiri ndani ya habari. Jina langu ni Alhabib Abdallah Uthman Feruzi. Tuanzie huko mkoani Rukwa ambako Rais Daktari Samia Suluhu Hassan jana alikuwa akihitimisha ziara yake, na katika ziara yake hiyo kulikuwa na mambo kadha wa kadha ambayo ameyagusia, na pamoja na mambo mengine alikuwa akizungumza na wananchi wa mkoa huo katika viwanja kadha wa kadha. Na siku ya jana Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amemwagiza Waziri wa Kilimo Hussein Bashe kuwa wakala wa taifa wa hifadhi ya chakula NFRA ianze kununua mahindi kwa wakulima kote nchini kwa bei ya shilingi 700 kwa kilo, nyongeza kutoka bei ya awali ya shilingi 500 kwa kilo iliyokuwepo wakati msimu wa ununuzi unaanza.
700.
Kwa hapo ni wameongeza shilingi 200.
Yeah.
Rais Dr. Samia ametoa agizo hilo wakati akihitimisha ziara yake mkoani humo kwa kuhutubia wananchi katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika uwanja wa CCM Mandela Sumbawanga mjini.
Si haba.
Tuone hii namna ambavyo Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameongeza hichi kiasi itakuwa na tija kiasi gani kwa wakulima. Tumtazame Rais Daktari Samia Suluhu Hassan.
Wakati nakagua jinsi NFRA wanavyofanya kazi zao, kulikuwa na wakulima nikaongea nao, na katika maoni yao walipongeza mfumo, lakini waliomba tuongeze mizani kwa sababu mizani zilizopo ndani ya mkoa ni chache na inachukua muda ile kupitisha mchakato wote, na hilo nimemwelekeza Mheshimiwa Waziri aende kulifanyia kazi. Lakini pamoja na hayo kuna maombi yametoka hapa. Nilipokea malalamiko ya bei nikiwa Katavi, na nikiwa kule nikapandisha bei. Nimekuja Rukwa bado malalamiko ni bei, pamoja na kwamba Katavi nilipandisha 600 na 650, lakini bado malalamiko ya bei yapo. Sasa nilikuwa nanong'ona na waziri, nikamwambia hebu niambie waziri, tunaweza kwenda na bei ya 700? Akanambia mama, wacha nikapige mahesabu. Lakini pamoja na kupiga mahesabu na kuagiza waziri, nendeni na bei ya 700 kama wakulima walivyoomba. Na huo ndio usikivu wa serikali, ndugu zangu, huo ndio usikivu wa serikali. Lakini ndugu zangu Wanarukwa, nyinyi ni wakarimu sana. Sasa wanasema ukifanyiwa hisani unalipa hisani, ukifanyiwa fadhila unalipa fadhila. Ndani ya mkoa mmenifadhili sana, kwa hiyo nami wacha nilipe fadhila. Kwa hiyo kuanzia saa hii NFRA wakifungua kesho ni 700. Yale mengine waziri, utajua tofauti unaitoa wapi na utajua tunafanya nini.
Haya, kimsingi hivyo ndivyo ambavyo Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amewatazama wakulima wa mahindi hususan hao ambao sasa hivi hali imekuwa nzuri bwana, kutoka 500 mpaka 700 si haba, 200 hiyo unaweza kaingiza katika masuala mengine.
Yeah.
Tukiachana na taarifa hiyo, tuelekee huko jijini Dar es Salaam sasa tuiangalie mamlaka kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya DCEA ambayo yenyewe inamshikilia Shaban Musa Adam mwenye umri wa miaka 54 ambaye ni mkazi wa jijini Dar es Salaam kwa tuhuma za kutengeneza dawa za kulevya aina ya heroin kwa kutumia dawa tiba zenye asili ya kulevya na kuchanganya na kemikali bashirifu.
Ehe. Ndio.
Wakati huu tumezoea dawa hizi zinatoka nje, sasa kumbe kuna watengenezaji wapo humo humo ndani. Tuitazame taarifa hii inahusu DCEA na mtuhumiwa huyo.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Aretas Lyimo amesema mtuhumiwa baada ya kutengeneza dawa hizo husafirisha kwa kutumia mabasi ya abiria kama vifurushi kwenda mikoa mbalimbali nchini.
Mtuhumiwa huyu alitueleza kuwa siku za nyuma alikuwa akitengeneza dawa hizo za kulevya katika nchi za bara la Asia kwenye magenge ya wazalishaji wa dawa za kulevya, na pia alitumika kama mbebaji wa dawa za kulevya au kwa jina lingine wanawaita punda, na aliporejea hapa nchini aliendelea na uhalifu huo. Mbinu hii imekuwa ikitumiwa baada ya dawa za kulevya aina ya heroin na nyinginezo kuadimika mtaani.
Aidha, ameongeza kuwa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya imekamilisha kanzidata ya wauzaji wakubwa wa dawa za kulevya na imeanza uchunguzi ambapo wengi wao wapo ndani na nje ya nchi.
Database ya wauzaji wakubwa wa dawa za kulevya na tumeanza uchunguzi juu ya watu hao. Wengi wamebainika wapo ndani ya nchi na wengine nje ya nchi. Baadhi yao wana biashara nyingine halali, lakini wanajihusisha na biashara ya dawa za kulevya na kufanya utakatishaji.
Katika hatua nyingine, mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya kwa kuthamini na kutambua ushirikiano na vyombo vingi vya ulinzi na usalama, wananchi na mamlaka nyingine za kudhibiti dawa hizo wametoa tuzo kwa wadau mbalimbali ikiwemo vyombo vya habari, taasisi za serikali na binafsi.
Pale Muhimbili tunasafisha figo wagonjwa 150 kwa siku. Tuna session tatu. Kuna session inaanza saa 9 usiku inakuisha saa 4. Kuna session inaanza saa 6 inakuisha kwenye saa 9. Alafu tunafanya session ya mwisho inakuisha saa 2 ya usiku. Sasa sababu kubwa tatu za wagonjwa tunaoona pale. Kwanza, wanao figo zilizokufa kwa sababu ya shinikizo la damu, kwa sababu ya kisukari na magonjwa mengine, lakini inayofuatia ni utumizi mbaya wa madawa. Na haya madawa ya kulevya ni sehemu ambayo
Kila mmoja wetu kwa nafasi yake amekuwa akitoa mchango kwa kusupport hizi kampeni, kwa sababu tunaamini tunahitaji kuwa na taifa la vijana wenye nguvu, busara na matumaini, leo, kesho na huko mbele, maana wao ndo watakaoendeleza hii nchi.
Aidha, mamlaka hiyo pia inamshikilia mtu mmoja aliyetambulika kwa jina la Mbaba Rabini Isa, Mtanzania, aliyekamatwa uwanja wa ndege wa Burundi akiwa na kilogramu 3.8 za skanka ambazo zilikuwa zimeshonewa na kufichwa kwenye begi la nguo akijiandaa kusafiri kuelekea Dubai. Angela Matayo, Star TV, Dar es Salaam.
Naam, tunapongeza DCEA kwa kuendelea kufanya kazi nzuri ya kuweza kuhakikisha kwamba inatatua changamoto hii ya matumizi ya dawa za kulevya nchini Tanzania.
Matumizi ya dawa za kulevya hatari sana hizo, athari zake ni nyingi kubwa sana vijana.
Na wengi wanaoathirika ni vijana. Sasa tumalizie na taarifa hii kabla tujaenda kwenye uga wa kimataifa. Tumalizie na taarifa hii kuhusiana na ajali ambayo imetokea siku ya jana inayohusisha gari la Happy Nation ambalo lilikuwa likitokea jijini Dar es Salaam kuelekea mkoani Katavi baada ya gari hilo kugongana, sema iligongana pale na basi hilo iligonga kwa nyuma lori lenye namba za usajili T 306 EVS lililokuwa limesimama katika kizuizi kilichokuwepo katika kata ya Pangale wilayani Sikonge mkoani Tabora.
Lori.
Na katika ajali hiyo binti mmoja wa umri wa miaka 4 amefariki, lakini watu 20 wamejeruhiwa. Tutazame ajali hii ilivyokuwa.
Kaimu mganga mfawizi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tabora Kitete, Daktari Patrick Bilikundi anaelezea hali ya majeruhi wa ajali hiyo iliyotokea majira ya saa 11 alfajiri katika eneo la Pangale wilayani Sikonge.
Wahanga wa ajali tuliowapokea walikuwa jumla ni 20, kati yao mmoja tayari alikuwa ashapoteza maisha. Kwa hiyo tuliwapokea ambao bado wana uhai walikuwa ni 19. Wanne ndio walikuwa vibaya, lakini 15 walikuwa na majeraha ya kawaida tu, ambapo tumewahudumia katika kitengo cha dharura na kuwaweka sawa, na tunategemea kuwaruhusu kuelekea nyumbani.
Awali mashuhuda na majeruhi wa ajali hiyo, Ayubu Ryanga ni shuhuda, Naftali Bakunda ni majeruhi na Julius Bartolomeo ni utingo wa gari ya Happy Nation, wanaelezea ilivyokuwa.
Mlio ulisikika. Kwa tukahofia ni nini? Kwa watu kusema hadi msikitini walitangaza, jamani, msaada msaada, ujeni muokoe watu, msaidieni watu. Kwa watu tukatoka nduki. Basi la Nation ndio limefanyaje? Limepamia lori.
Ghafla nasikia kama vile tairi kama inatoa upepo. Nashtuka tuko chini, inagaragara chini kule. Yaani kama vile nazunguka kama vile niko naota. Kumbe mguu mmoja tayari umeshavunjika, mguu wa kulia.
Ni lori liliziba njia, ikawa njia hamna pale, wala hakuwa na mwendo mkali. Alifika tu hivi ndio akakuta ghafla geti liko pale.
Kwa upande wa taarifa kutoka polisi mkoani hapa kwa njia ya simu inatolewa na kamishna msaidizi wa polisi Constantine Bogambi ambaye ni kaimu kamanda wa polisi wa mkoa wa Tabora.
Ajali hiyo imetokana na uzembe wa dereva.
Pale ajali ilipotokea ni eneo la kizuizi cha barabarani, lakini kutokana na kwamba dereva yeye mwendo mkali, ile gari ilimshinda kumiliki, akalazimika kuigonga ile lori kwa nyuma.
Ni basi la kampuni la Happy Nation na nyuma yangu ni lori ambalo limedaiwa kugongwa na basi hili majira ya alfajiri ya leo hapa katika eneo la Pangale wilayani Sikonge mkoani Tabora. Mimi ni Sande Kabaye wa Star TV.
Naam, asante sana Sande Kabaye, lakini pia tunatoa pole kwa wale wote ambao wamehusika katika ajali hiyo kwa namna moja ama nyingine, lakini wale majeruhi bwana wapate ahueni, na yule aliyefariki Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo, sasa tuelekee katika uga wa kimataifa. Kwanza nakukumbusha leo ni naweza nikasema ni siku ya Nelson Mandela, hayati Nelson Mandela ambaye alizaliwa pia mwaka huu, tarehe kama ya leo hapa mwaka 1918 Nelson Mandela alizaliwa, na kama tunavyomfahamu Nelson Mandela ndio naweza tukasema ni baba wa taifa la Afrika Kusini ambaye alipambania uhuru, lakini pia anakumbukwa kwa kupambana na ile apartheid ama ule ubaguzi wa rangi, lakini pia alipambania nchi yao iweze kuwa na amani, umoja na mshikamano.
Siku ya Mandela.
Tukiachana na taarifa hiyo, sasa tuangalie taarifa nyingine. Tuanzie huko DRC Congo ambako tunaarifiwa kuwa makubaliano, Ikulu ya Marekani imesema makubaliano ya kusitisha mapigano na kuruhusu misaada ya kiutu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yamerefushwa kwa siku 15 zaidi ambako sasa yatafika Agosti 3. Na msemaji wa Baraza la Kimataifa la Usalama la Ikulu wa Marekani Adrian Watson amesema wamejitolea kufanya kazi na serikali ya DRC, Rwanda na Angola kutumia nyongeza hiyo ya kuweka chini silaha katika kubainisha mfululizo wa hatua za kufikia usitishaji wa kudumu wa uhasama. Jimbo la Kivu Kaskazini limekabiliwa na mapambano ya waasi wa M23 zaidi ya miaka miwili pamoja na vurugu za makundi mengine ya wenye kujihami kwa silaha. Sisi tunatakia kila la heri bwana Kongo, na hiki ambacho kinaendelea basi kiweze kuleta matunda ambayo yataleta amani katika taifa hilo ambalo limekuwa na patashika katika siku nyingi, hapa zikitajwa nchi mbalimbali, lakini tunaona jumuiya ya kimataifa inapambana kuhakikisha mambo yanazidi kusalia ama yanarejea katika hali yake ya kawaida. Basi ni kujuze pia, niende moja kwa moja kwa sababu muda sio rafiki, tuende kwenye michezo na burudani. Kwenye michezo na burudani tuanze na Aisha Masaka.
Kuna nini?
Amekuwa ni mchezaji wa kwanza wa Tanzania mwanamke kwenda kucheza ligi kuu ya Uingereza bwana pale. Amesajiliwa na Brighton wale. Kwa hiyo yeye ndo mwanadada wa kwanza, mwanamke wa kwanza kwenda kusajiliwa na timu ya ligi kuu ya Uingereza. Kwa sasa hivi tutakuwa tunamuona Aisha Masaka kutokea huko nchini Uingereza bwana, kwenye akiwa anashiriki yuko katika timu yake hiyo ambayo anashiriki ligi kuu ya Uingereza. Lakini pia swala la bwana Magoma, mzee Magoma.
Ila kabla ya kwenda huko, ana rekodi nyingine pia huyu.
Rekodi gani hiyo?
Ana rekodi nyingine tena mwanasoka huyu Aisha Masaka, ni kwamba huyu alikuwa mchezaji wa kwanza
Ndio.
mwanamke kutoka Tanzania kucheza michuano ya klabu bingwa Ulaya kwa wanawake, wakati akichezea timu yake ya BK Hacken wakati iliposhiriki michuano hiyo.
Yeah, barani Ulaya. Sadakta alikuwa mwanamke kwa timu yake hiyo.
Kwa hiyo ni sifa ipo. BK Hacken ilikuwa ni ya kule nchini Sweden aliyojiunga nayo mwaka 2022 akitokea klabu ya Yanga Princess.
Sweden.
Huyu mchezaji ana historia kubwa ambayo ukisikiliza simulizi zake anaweza kuambia mambo mengi sana. Anakuambia wakati anaenda Yanga pale bwana, watu walikuwa wanamchukulia poa tu. Huyu bwana atacheza hapa, hana kiwango huyu.
Atoboi huyu najua fiki mbali.
Ehe. Na hata wakati akicheza huko, katika historia yake ni kwamba alikuwa akisimulia kwamba kuna maeneo fulani alikuwa akienda kucheza watu wanasema huyu hawezi mpira. Lakini alikuwa mwanariadha kabla. Na akiwa pia shule ya msingi, stori zake zinavyoonyesha ni kwamba alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana michezo ya kiume, anajichanganya na wanaume, anafanya nini.
Yeah, niliwahi kumsikia na nani wakati ule sema shule ambazo walikuwa nasoma wakati ule ilikuwa pengine hakuna timu za wanawake.
Ngoa anacheza na wanaume.
Ilibidi sasa awe anajiingiza kwenye timu za wanaume aenda kukipiga.
Kwa hiyo Brighton ndo timu ambayo imemsajili mchezaji huyu, kwa hiyo ni sifa kubwa sana, sisi tunampongeza. Iwe basi ni chanzo cha kuwa inspire mabinti wengine Wadogo ambao wana ndoto za kuwa wachezaji.
Bwana. Piga soka
Kwa hiyo pale nyumbani kama una binti yako anapenda soka, hebu usizivunje. Unajua kuna wazazi wengine kama ulivyokuwa unasema watata sana, mchezaji mpira wa kiume wewe.
ndoto zake. Kuna taarifa moja niliyokuiona, kuna mzee mmoja sijui nadhani alimwacha mkewe ama kuna kitu alimfanyia kwa sababu mkewe aliwaruhusu watoto wake wawili wa kike wakacheze mpira wa miguu. Kuna taarifa niliona siku hizo hivi karibuni.
Ya sasa unaweza ukaona kuna baadhi ya wazazi wanaweza wakaona labda watoto wa kike kucheza, na unajua bado kuna wazazi wengine wanaamini kwamba watoto wa kike wanapocheza mpira wa kiume yani wanakuwa ni kama wanaume.
Kwa mambo ya kiume. Sema unajua, mimi ninachokipenda kwa Masaka ni kwamba licha ya kwamba anacheza mpira wa miguu, lakini ukimtazama bado amejiweka katika umbo la kike la mwanamke, vile vile ni mwanamke.
Mwanamke
Na ile hata nakumbuka kuna kiongozi kama sio Rais Samia alilizungumzia swala hili.
ni rahisi, ambia msijiweke yani hivyo, bakini kama wakina mama tu.
Yaani msijiweke tena kama mnacheza mpira tena tayari ushajiona wewe ni Abdallah. Yaani kama ni Amina, hata ukicheza mpira ule uamina wako bakie vile vile.
Na umesema jambo zuri, unajua na hiyo ni changamoto.
Unajua kiduku sijui nini.
Yani ngoja nikwambie, hiyo ni changamoto. Yani 90% ya watoto wa kike, na nafikiri labda ndio maana walezi, wazazi wanaona ni kitu kibaya, kwa sababu unajua kuna wakati fulani pia timu ya taifa ya wanawake ilishaingia kwenye makashfa fulani hivi.
Ndio maana walinzi pia wanakataa.
Makashfa fulani sitaki kuyasema hapa, lakini ilishaingia kwenye kashfa hizo. Mambo sio ya nini na nini hivyo. Lakini sasa issue iliyo hapo ni kwamba 90% wanapenda sana kuwa kama wanaume. Wanavyovaa,
Sikia, oya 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 vipi?
wanavyoongea, kampani yao. Lakini mimi nilikuwa nafikiri inawezekana bwana. Wewe cheza mpira, ukitoka nje ya uwanja, vaa gauni lako, vaa sketi yako, piga nini?
Bakie ni vile vile kwa mfano kuna mtu nilikuwa najadiliana na baadhi ya watu nikamwambia hebu tuwaangalie wenzetu nje ya nchi. Kwa mfano pale Uingereza ukiangalia ligi kuu ya wanawake unaona kabisa hawa ni wanawake. Of course kuna wale baadhi mmoja mmoja unaona huyu naye huyu, lakini kuna wale unaona asilimia kubwa ni nini.
Yule ndugu yake nani?
Kwa hiyo nadhani ile tuichukue huku, wengi wanasuka na nini, lakini wengi wananyoa. Naona huko hiyo sio shida sana kunyoa na nini, lakini yani ubakie kwenye ule mwanamke.
Anavyojiweka bana.
Mtu akikuangalia aseme huyu ni Abdallah Amina, ajue kabisa huyu ni Amina ambaye anacheza mpira wa miguu.
Ajue kwamba wewe ni mwanamke.
Kwa hiyo nadhani wakina dada wabakie kwenye ile misingi kwamba yeye ni mwanamke na anacheza mpira wa miguu.
Kiume.
Lakini sababu ukishacheza tena unaona naye unaanza kujiita Abdallah, unavaa na milege sijui na nini. Haya, tukiachana na taarifa hiyo,
Piga vile vinini, wanavita vinini, vinjuga
vinjunga unavaa unaishia
kila piga singlet nini, amepiga nini zile wanavaa vijana, wanavaa nini, wamevaa zile sandals, socks nini, headphone kubwa.
bia oya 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 vipi dada.
Unajua wakati mwingine mimi wanaangalia sana yani,
Na wengine hawataki umuite dada. Na mtu kabisa pana kanaye bana nataka umuite dada kabisa, umuite oya oya vipi?
wengine hawapendi yani, oya oya oya, yani hata ukiangalia wakati wanajiandaa kwenye mazoezi, lakini kuna wadada wengi wamejiweka sana pia kimuonekano wa wanawake.
Yeah, wapo. Ukimuona kabisa unajua huyu mdada anacheza mpira.
Na ninajaribu sana mimi wanaifuatilia sana Super Eagles na Super Falcons, timu ya taifa ya wanawake ya Nigeria, wale kina Shiola, si kina nani wale, of course wanacheza na wenyewe pia wanajiwekaweka, yani kuna baadhi ukiangalia unaweza ukahisi mwanaume.
Wapo yani kuna hapo ambao wenyewe kazi kazi. Yani yeye sasa huyu wa kike wa kiume huyu.
Timu ya taifa ya Nigeria jana imepoteza bao ya wanawake, jana imepoteza bao 1-0 dhidi ya Canada.
Mfungwa.
Hawa wanajiandaa na michuano ya Olympic ambayo itaanza hivi karibuni, ambapo Nigeria ni wawakilishi wa Afrika pamoja na Zambia wataenda kucheza kwenye hayo mashindano.
Okay.
Kwa hiyo yaani unajua bado wanatakiwa wajiweke kike bwana.
Yaani mimi nadhani msingi ubakie vile vile kwamba huyu ni bwana ni Janeti ambaye anacheza mpira wa miguu.
Ndio.
Sasa Janeti ukicheza mpira wa miguu usijione Jafeti. Yaani ubakie tu Janeti anacheza mpira wa miguu. Watu wajue kwamba ni mwana. Ndio maana hata wazazi wakija kuangalia wanasema okay, mtoto wangu wa kike anacheza mpira wa miguu, haitambadilisha kwamba aanze kujiona mwanaume nini hivyo. Kwa hiyo vitu vinakwenda kama hivyo. Lakini pia nilikuwa nagusia swala la mzee Magoma.
Mzee Magoma kimsingi ametrend katika hii weekend hapa na nini mpaka siku ya jana Yanga nao wamekuja akazungumza wakaweka mambo sawa kwa upande wao na
Jana wakati namaliza kipindi hapa nilisema kwamba Yanga watakuwa na press conference mchana sana na ehe.
Walizungumza press nilifuatilia kiufupi. Walizungumza pale wanasheria wa Yanga kuhusiana na hiyo kesi ambayo inasemekana ilishafunguliwa tangu mwaka 2013 na hukumu ikatoka na bado mpaka hilo jambo ambalo linatokea.
Yeah.
Lakini Magoma, mzee Magoma mwenyewe anasema yeye si ambaye ametoa hiyo taarifa, kwani kuna mtu mwingine pengine ametoa, lakini kimsingi ipo mezani kwa wanasheria wa Yanga na ameiomba mahakama wapewe muda kufanya mapitio bwana hiyo kesi, kwa sababu wale wazee tayari walishashinda na ikaonekana kuna tuhuma pengine za kugushi sijui nyaraka na nini, saini za watu na vitu kama hivyo.
Mpewe muda. Natoka mwaka jana.
Mambo ya kisheria tunawaachia, lakini kwa wenyewe Young Africans kuhusiana na maandalizi yao sasa, walikuwa Avic Town, sasa leo wanaelekea, ni leo wanaelekea huko, wanaenda kucheza na Augsburg ambao ni mchezo utakopigwa tarehe 20.
Yeah, ni leo. Okay.
Lakini wakicheza tarehe 20 pia watakuwa na mchezo nadhani baada ya siku 4 watacheza pia na TS Galaxy wa Afrika Kusini, lakini mechi nyingine watakuwa na mechi ya ni Kaizer Chiefs wale. Yeah, watacheza na Kaizer Chiefs.
Kaizer Chiefs, yeah.
Sasa hapa mechi ya Kaizer Chiefs ni baina ya aliyekuwa ama aliyewahi kuwa kocha wa Yanga Nasreddine Nabi dhidi ya kocha wa sasa wa Yanga, tuone Miguel Gamondi, mwenyewe anamuita master Tuone nini hasa kita yule alikuwa anamuita profesa, huyu master.
Miguel Gamondi. Tutaona. Tutaona.
Kwa hiyo tusubiri tuone Miguel Gamondi na Nasreddine Nabi, nani anaweza kumvisha paka kengele.
Masa na Profesa
Ila mechi hii na hiyo, unajua Augsburg inacheza ligi kuu Bundesliga bwana, pale inakipiga vizuri tu Ujerumani.
Bundesliga
Kwa tusubiri tuone nini kitatokea. Lakini kuna timu mbalimbali bado zinaendelea kufanya maboresho. Azam alimtambulisha kiungo mshambuliaji Cheick Diakite, anaitwa Cheickne Diakite, ni mchezaji wa Mali.
ya kita.
Kama ulikumbuka kipindi kile kwa Yanga alicheza na Bamako, wale wanaitwa mwisho siku wanaitwa, jina lao la kwanza nimesahau, lakini Real Bamako ya.
Sawa.
Mwisho wa siku alionekana yule kijana alionekana mzuri, na kwenye ligi yao ana magoli 4 lakini ana assist 15. Kwa hiyo na hii nadhani ni ni kijana wa miaka 19 tuna kitu.
Ana kitu ataisaidia.
Nadhani pia Simba alisikia wakimtaka, lakini mwisho wa siku waliachana naye.
Ataisaidia Azam.
Nadhani sasa hivi ametua katika viunga vya Chamazi. Tusubiri tuone kijana huyo miaka 19 ataenda kufanya nini katika ligi kuu ya Tanzania bara, lakini pia kule katika ligi kuu leo klabu bingwa barani Afrika ambayo Azam anaenda kuwakilisha. Naiona Azam wako moto kweli kweli, nje ntiti ndani ntiti.
Makipa uhakika. Wana makipa bora.
Tusubiri tu.
Azam ina makipa bora sasa.
Na wanamtaka Manula pia, tetesi za ndani kabisa Manula.
Azam ana kipa yule ambaye amemchukua juzi. Ni wa timu ya taifa ya nini ile? Kuna kipa mmoja Azam amemchukua, ni kipa wa timu ya taifa ambaye yani sio kwamba alikuwa anapangwa sijui bench, kipa kabisa na yupo hapo.
Haya, yumo panga pangua. Lakini pia upande wa wekundu wa Msimbazi ambao wako zao Ismailia huko Misri, wenyewe walimtambulisha Awesu Awesu, kiungo huyu wa boli ambaye naye alitajwa sana kwa wananchi, lakini mwisho wa siku akaibukia kwa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club ambao wako huko Ismailia.
Jana
Na kwa taarifa ambazo nimepitia pitia huko inaonekana Onana amesharejea na leo hii inasemekana ataelekea Misri. Sasa sijui ni nini, na lile dili lao la Mpanzu ilisemekana Simba wanaenda kujaribu kushawishi kwa mara nyingine tena kumalizana na bwana, kwa sababu wenyewe walishamalizana na mchezaji, lakini AS Vita ameweka ngumu sana, anahitaji kibunga mtee utoke.
muda si rafiki. Yeah, tutaona.
Tusubiri tuone nini hasa kitaendelea.
Timu gani unatamani sana kuiona msimu huu?
Mimi natamani niwaone Simba.
Yaani sio au ishabikie, lakini timu gani unatamani uione?
Yeah, natamani niione Simba anacheza kwa sababu ni unaweza ukasema ni timu mpya kwa sababu wamesajili wachezaji wengi na watu wanatamani waone wale wachezaji ambao wamesajiliwa yaliyomo yamo, kwa sababu hizi timu nyingine wachezaji at least waliosajili tunazifahamu, tunawafahamu, kwa tunajua uwezo wao.
Okay. Yaliyomo yamo? Sawa. Sawa.
Watu wanatamani muone Debra Mavumo, si Mavambo, Na anachezaje yule namba 10 wao Ahoua, wanatamani wamuone anacheza vipi.
Mimi Katikati pale.
Kwa hiyo na mimi natamani nione kile ambacho Simba wanaweza wakakileta kwa msimu ujao.
Mimi natamani sana kuiona Azam.
Okay.
Azam sio timu ya mchezo na wenyewe mwaka huu.
Wana wa Colombia pale,
Tatizo la Azam huwa ni moja. Azam kila hivi, unajua Azam kila msimu wanasajili wachezaji wapya wengi,
lakini msimu huu wanauza.
lakini wanaondoka. Unaona kwa mfano mchezaji ambaye Azam alimsajili kwa ni msimu, nafikiri msimu uliopita, ambaye amebaki kwenye kiwango kile kile na anacheza vizuri. Unajua ni nani? Na yule kiungo yule Akaminko.
James Akaminko kiungo katakuni yule
Lakini angalia wale wakina Ndala, Ndoe, kina nani wale, yani
Ndala alishasepetushwa huko, alishaondolewa.
sawa. Ngoja tusubiri tuone yaliyomo yamo.
Subiri tuwaone la Pamba tunawasubiri nao. Pamba nasikia wako Morogoro, tarudi hapa afu kutakuwa na Pamba Day.
Haya, tupumzike kidogo na tukirejea hapa tutaangalia kwenye magazeti kuna kipi.
Tunapita angani, nchi kavu, majini au msituni, na lengo letu ni kuhakikisha tunakupa habari zenye ubora na mijadala yenye afya. Taarifa zitatafutwa kutoka vyanzo vyote ndani ya kipenyo cha nyuzi 360. Siasa, uchumi, afya, biashara, michezo na burudani vitatuweka pamoja na tutazungumza pamoja kwa kumulika na kuchambua changamoto zote, huku zikitatuliwa kwa kuzingatia viwango na ubora ule ule. Tutaonesha njia pasipo na njia. Lengo ni kuijenga Tanzania mpya. Wewe ni miongoni mwa wasafiri wenzetu tutakaoambaa nao pamoja kwa maoni na ushauri. Tunakusihi kuungana nasi kwenye TUONGEEASUBUHI iliyosheheni mambo kibao kila siku za Jumatatu hadi Jumamosi kuanzia saa 1 kamili hadi saa 3:30 asubuhi.
Shina moja lina uwezo wa kutoa idadi ya mihogo kuanzia 16 hadi 20.
La kwanza lilikuwa ni kuhakikisha kwamba hatutumii sasa mbegu hizi za kienyeji,
Ndani ya SACCOS yetu kuna wale wahamasishaji wa kule ambao wako katika kila mkoa.
Sasa niliweza kupanda mbegu bora ambazo hazina magonjwa ya batobato na michirizi kahawia.
na hizi mbegu tunazipokea moja kwa moja kutoka kwa watafiti.
Yaani nyumbani kwangu ukitaja swala la njaa ni tatizo.
Star TV tunazidi kukuletea burudani kiganjani kwako ili uweze kufuatilia filamu, tamthilia kali za kibongo, habari, michezo, dokumentari, vipindi vya watoto na live TV za kutosha. Sasa pakua app ya Star TV Online kupitia App Store na Google Play kwenye simu yako ya mkononi na kisha kamilisha usajili ambao ni rahisi. Sasa nikupe mchongo mwingine. Unaweza kumiliki tamthilia au filamu za kibongo kupitia app ya Star TV Online kwa gharama nafuu kabisa na kwa muda utakao wewe. Fanya hivi, ingia kwenye menyu yako kisha chagua tamthilia au filamu ipendayo na kisha bonyeza nunua kifurushi, ambapo utachagua kiwango kitakacho na mtandao unaotaka kufanya malipo, na hapo utapokea ujumbe mfupi wenye namba ya kumbukumbu utakayoitumia kukamilisha malipo yako kwenye mtandao husika. Baada ya hapo ni burudani mwanzo mwisho. Endelea kufurahia huduma zetu bila kikomo kupitia Star TV Online.
Tunakushukuru sana kwa kuwa nasi kwenye kipindi chako cha TUONGEEASUBUHI. Tunakumbusha tu leo ni siku ya kimataifa ya kumbukumbu ya Nelson Mandela, moja kati ya viongozi mahiri Na mashujaa kabisa wazalendo wamewahi kutokea duniani, niseme hivyo, kwa sababu kupambana na apartheid ilikuwa ni jambo kubwa sana, ubaguzi wa rangi nchini Afrika Kusini. Akafungwa gerezani kule, lakini akatoka akapambana, mwisho wa siku akailetea nchi ya Afrika Kusini uhuru. Lakini unapomtaja yeye hauwezi ukaacha kutaja watu kama kina Desmond Tutu, kina Walter Sisulu, moja, lakini pia rais wa kipindi kile wa South Africa Frederick de Klerk ambaye alikuwa mweupe, lakini alisaidia pia naye kwa mapambano ya kumpa heshima mtu mweusi. Na sio hao tu, hapo watu wengi ambao kwa hakika kina nani hayati pia Mama Winnie Mandela ambaye alikuwa mke wa Mandela, ambaye naye pia alipambana sana katika kuhakikisha kwamba taifa hilo linapata uhuru. Kwa hiyo leo tunamkumbuka, kikubwa zaidi ni vijana kujifunza kutokana na kutokata tamaa.
Pambana kwa changamoto zozote. Alifungwa yule bwana, lakini akaendelea kupambana.
Tena kwenye gereza la hatari lile.
Sasa wewe ukiguswa kidogo tu ndugu yangu, basi unaacha mapambano. Hakikisha unapambania kile ambacho unaamini kipo sahihi kwa upande wako.
Sawa. Tuende kwenye magazeti. Kuna nini leo? Gazeti la Mwananchi. Kwenye gazeti la Mwananchi kuna nini? Na nikumbushe tu pia katika mjadala mkuu leo tukiangalia swala zima la ujuzi kwa vijana. Pigwa kila kona. Nani huyu?
Watapasua. Bila shaka wewe ni Nape Moses na wewe.
Ushindi nje ya box. Sema Nape alisema, unajua ilikuwa utani ule.
Aha. Utani mimi sijui, lakini inawezekana akawa anazungumza utani, lakini ni lazima uwe unaangalia tunaelekea katika kipindi gani na nini ambacho unakizungumza.
Sasa kwa nini unabisha? Si ulikuwa utani. Mimi simtetei Nape.
Sasa nani anaweza akaamini kama ni utani?
Simtetei Nape mimi. Lakini kuna vitu ambavyo Watanzania tunatakiwa pia tuwe serious sana vinapojitokeza. Tusisubiri tu vitu kama hivyo, kwa sababu ile ni kauli. Bahati nzuri chama kilikanusha pia.
Alafu kiongozi, unajua unapotoa kauli yoyote watu wanaibeba kama ilivyo.
Hamna vitu vingine ni vya utani bwana. Mimi wakati anaongea Nape nilikuwa naona kabisa anatania.
Ngoja nikwambie.
Serious, mimi kama Ben, lakini
Sawa. Mimi nakubaliana na wewe, inawezekana akawa alikuwa anatania, lakini tayari mimi hapa nadhani haukuwa muda sahihi wa yeye kuzungumza kwa namna hii, kwa sababu tayari kulishakuwa na hizo tuhuma dhidi ya viongozi waliokuwepo, dhidi ya chama, alafu unatokeza unaenda kutania kwamba kweli pengine ilikuwa inafanyika hivyo, kusema sijui kuna ushindi, inategemea nani anahesabu hizo kura, ama kuna kura sio tu zile zilizokuwepo kwenye visanduku na nini.
mimi kama mimi wala simtetei wala sina interest yote na Nape. Okay, time ya kuongea vile. Okay. Na kura za haramu.
Kwa hiyo nadhani haikuwa sahihi, na ndio maana naye mwenyewe amekuja ameomba radhi na kuanza kufafanua, na chama pia kimemkataa.
Kwa hiyo ukijumuisha.
Kwa hiyo ni kimsingi ndo maana unaambiwa apigwa kila kona, kila mtu anaikemea hiyo kauli ambayo yeye mwenyewe ameizungumza.
Haya. Kauli ya ushindi nje ya box ya Mponza Nape apigwa kila kona. Namuona Mama Tibaijuka hapo, namuona Mama Lea Nkia. Namuona maagizo ya Samia kwa Profesa Mkenda kwenye elimu hapo. Yapo maagizo. Mwabukusi hatua moja, mawakili 29 kumtetea. Urais wa TLS bado ni changamoto hapo. Fidia kupisha miradi yazua hofu Zanzibar, lakini Kombo atinga kortini Tanga, usiri wa tanda. Huyu bwana huyu.
Wakili na yeye ana mawakili wa kumtetea.
Mapadri waliokufa kwa ajali wazikwa. Askofu sawa, hajakaa nani hapa. Sawa, tena gazeti jingine, hili ni gazeti la Nipashe Mwananchi, ni gazeti la Mwananchi hili.
Mwananchi tila Majira hapo.
Hapo unaona hiyo? Majira hii linasemaje?
Mapapa dawa za kulevya siku zao sasa zahesabika. Kisema mapapa inamaanisha wale wakubwa
Samaki yale makubwa makubwa yale.
Wale sasa wenyewe wale kazi kazi.
Kubwa. Unaona jana amenaswa mmoja anatengeneza hiki.
Mtengenezaji watu wana ujuzi bwana.
Ila sasa magazeti mbona wanaandika hivi hivi sasa zahesabika, hawana pa kutokea. Alafu utashangaa gazeti hili mwakani tena linakuja kuandika haya.
Sasa bado zinahesabika.
Hapana, mimi nafikiri labda walikuwa wanakuja na heading nyingine, mapapa dawa za kulevya siku zao sasa zahesabika. Mamlaka ya DCEA yakamilisha kanzi data yao na kuanza uchunguzi, yataja wanaojihusisha na biashara hiyo.
Kwa kivuli cha biashara halali. Rais Samia azidi kutekeleza miradi aliyoanzisha Magufuli.
Yeah, kuna miradi kadha kadha ambayo amezindua kama chuo cha sayansi na teknolojia kile kampasi ya Rukwa huko ambayo aliweka jiwe la msingi siku ya jana.
Barabara pia. Safi, ndio hivyo walifanya pamoja kazi na Mama Samia, bado wanaendelea
Kuna shule na mambo kadha kadha.
vizuri. Mtoto aliyeibwa apatikana baada ya miezi 5 Kahama.
Hapa wazazi watakiwa kuwa makini na watoto.
Ila siku hizi watoto wanapotea sana.
Watoto wanapotea sana. Kuna taarifa nyingi za kupotea kwa watoto.
Jana kuna katoto kamoja bwana kadogo kame nani. Nasema hivi sio kwa sababu labda nakadunisha, hapana. Unajua ukisema kaa unadunisha kitu, lakini ni mtoto mdogo sana yule. Jana amepatikana naye, alikuwa sio anasafiri, mtoto mdogo sana. Unaweza kukuta mzazi anasafirisha mtoto kutoka sijui Mwanza kwenda sijui Mbeya, anamwambia watakupokea pale, wapi na wapi.
Ukifika watakupokea. Hiyo tabia mimi siipendi sana hiyo. Inaenda kwa hata mtu akinituma sehemu au ananiambia niende eneo fulani, niambia nipe direction, nipe mwelekeo kabisa. Nikienda pale naenda sehemu, kwa mfano sijamuona huyu mtu nifanye nini?
Sasa wewe ni mtu mzima.
Yaani lazima uwe unaona.
Sawa sawa.
Sasa ukimtuma mtoto ambaye hawezi jua hivyo, akimkosa huyo ndo anaanza kuzurura zurura mtaani.
Sasa mtoto hana hiyo akili. Akimkosa yule mtu anafanyaje? Anaanza kulia. Na hapo hapo yanapita mawatu mengine ambayo ana nia nzuri. Haya. Waziri agiza kurejeshwa leseni utafiti madini Rukwa, lakini Rais Samia na maono ya kumaliza tatizo vijana kukimbilia mijini kusaka ajira. Tutawajadili leo.
Ulia huko huko.
Wakazi wanne waburutwa kortini tuhuma za
Hakuna kuja mjini, bakia huko huko ufanye shughuli mbalimbali, lima.
mjini kuna taa, kuna video, kuna sema na
Kuja town kuna kuja kufanya shughuli ambazo zina nani huko, kuja kukaba watu.
gazeti jingine. Acha waje mjini tuwe wengi. Habari Leo, Samia aongeza bei ya mahindi 500 mpaka 700. Good. Mausgel Ausgel asakwa kwa tuhuma za kutaka kuchinja mtoto.
Mtoto wa tajiri
Alimkata lakini huyu dada huyu atapatikana. Tanzania, Watanzania wanyime tu.
akupatikana, anapatikana.
Wanyime habari, wape kichwa. Nape aomba radhi, CCM ya ahidi ushindi kwa haki, lakini Rais Samia Ruto ampongeza Kagame. Yamemkuta Nape.
Waziri wa habari
Nape amemkuta. Mpango wa maendeleo aimarisha demokrasia. Na tena gazeti jingine ni gazeti la Habari Leo. Simba hiyo
sport hiyo.
yafanya nini hapo?
Mukwala Mutale wafunguka Simba, wote wataja rekodi mpya, wataka rekodi mpya. Mzimbabwe apewa kazi mpya. Mzimbabwe gani? Si bwana Mzimbabwe. Haya, Mzimbabwe apewa kazi mpya. Lakini pia sakata la Yanga, ukweli ni huu, ukweli gani? Na hapa tunamwona Engineer Hersi Saidi yuko pale juu amekaa anakitazama tukiufupi akiangalia. Lakini kuna taarifa pia ya Masaka hapa, Aisha Masaka ambaye kwa sasa tamuona huko katika ligi kuu ya Uingereza akikipiga katika klabu yake mpya. Lakini pia Kagame Cup kesho Ijumaa kutakuwa na mchezo kati ya APR na Al Hilal.
Brighton.
Huu mchezo mkali kweli kweli, bila shaka hii ni hatua ya robo finali. Ni mchezo mkali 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 kweli kweli. Tabidi mchezo tukautazame saa 10 jioni mapema kabisa. Washika usukani 18 mzigoni, mbio za magari, wale watu wa nginja nginja zile. Haya, chama sasa mambo fresh. Unakumbuka ile kafu
Tari.
kafu. Haya, laana ya fedha, hizo ni hadithi ambazo zinapatikana katika gazeti hili. Lakini mastaa gofu vitani Arusha Open. Niangalia, nilikwambia niangalia wale mazoezi ya timu mbalimbali. Simba wanakimbia kimbia sana, sijui wanatafuta kitu gani. Wanatengeneza fitness Kimbiza pumzi na kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vinawatatiza Simba ni kwamba changamoto ambayo fitness ilikuwa shida, lakini pia wachezaji wao walikuwa wanaonekana hawakimbii umbali mrefu.
Fitness.
Ukipima kilomita ambazo amekimbia mule uwanjani unakuta kabisa wao walikuwa wamekimbia kilomita chache, na ndio maana pengine wamejikita katika hilo eneo la kuhakikisha kwamba wanachomoka. Lakini sasa ili ukimbie sana, si lazima uwe kijana.
Sawa. Ukiwa mtu mzima bwana, mifupa inakuwa imeshaanza kuishiwa nguvu, pumzi na nini.
Kimbia pale kidogo, yani hapa kiuno bado.
Ukatiktaka kwisha.
Moyo unataka mwili dhaifu. Sawa mtazamaji, na tumehitimisha hivyo kwenye magazeti, na tupate ujumbe mfupi. Tukirejea, Habibu atatupitisha sokoni na nitakuja nitakusomea ujumbe wako pia ambao umetuandikia hapa, na tutakuwa tumesogea kabisa kwenye mjadala wetu mkuu tukiangalia tatizo la ujuzi lilivyo mwarobaini ama changamoto
Elimu ujuzi. Hata Rais Samia aligusia hilo siku jana kuhusiana na swala zima la elimu ujuzi.
inavyowakwamisha vijana kwenye eneo la ajira
Jana, yeah.
ambayo tumeiseti kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano jana, na leo ndo tunaihitimisha, kwa sababu kama nilivyokuambia kesho tunatarajia kuwa na mjadala mwingine. Kwa hiyo ajenda yetu ya ujuzi kwa vijana kama kikwazo kwenye eneo la ajira, leo sasa tutawaalika wageni wetu hapa na watachambua kwa kina kuhusiana na eneo hilo, ndio itakuwa ni ajenda. Kwa hiyo ajenda tumeskip kidogo kwa ajili ya kuangalia sokoni kuna nini. Al Habib, kuna nini sokoni?
Sana sokoni tuzungumze, tumtazame waziri wa viwanda na biashara ambaye naweza kusema hana hata miezi miwili.
Suleiman Jafo.
Waziri wa biashara, viwanda na biashara Suleiman Jafo amesema serikali itaendelea kuweka mazingira wezeshi na kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili wawekezaji katika sekta ya viwanda nchini ili kuzidi kuvutia uwekezaji, kukuza uchumi na kuzalisha ajira. Ukikumbuka wakati ule Tanzania inapata uhuru wakati wa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kulikuwa na viwanda vingi sana nchini Tanzania, lakini viwanda hivyo siku zinavyozidi kwenda vinaendelea kufa kimoja hadi kingine. Mwanza kulikuwa na ile Mwatex,
Ndio, bado kipo.
Kipo kinafanya kazi vizuri, Lakini kuna viwanda za Urafiki na nini huko Dar es Salaam na maeneo mengine.
Ndio, bado kinafanya kazi na chenyewe urafiki.
Kwa hiyo ukiangalia, lakini uzalishaji wake sasa, ukiangalia wakati ule na Mwatex wakati ule ilivyokuwa inafanya na sasa hivi, unaona kabisa kuna sehemu kumelegalega.
Kuna tofauti ilivyokuwa active.
Sasa serikali imetazama hapa na imesema itaendelea kuweka mazingira wezeshi na kuangalia zile changamoto ni nini hasa kimekwamisha. Tuangalie taarifa hii.
Waziri Dr. Selemani Jafo amesema hayo baada ya kufanya ziara katika mji wa kisasa wa viwanda uliopo Mlandizi na kongani ya viwanda ya Sinotang iliyopo Kwala mkoani Pwani. Amesema kipaumbele chake ni kuona sekta ya viwanda inakuwa, hivyo amewaagiza watendaji wa taasisi zinazosimamia sekta ya viwanda wasiwe wakwamishaji wa uwekezaji nchini.
Niwahakikishie kwamba ndugu zangu, mko mikono salama. Rais amenipa dhamana ya kushughulika na upande wa viwanda. Mimi kipaumbele changu cha kwanza ni kuhakikisha wenye viwanda wanataka kuwekeza kwanza wanapewa kipaumbele cha wao. Ndio maana nimewaeleza watendaji wangu katika taasisi, tusiwe wakwamishaji wa uwekezaji nchini mwetu, tuwe facilitators badala ya kuwa wakwamishaji.
Mbunge wa Kibaha Vijijini Michael Mwakamo ameshauri serikali kuzifanyia kazi changamoto zinazowakabili wawekezaji ili kupata wawekezaji wengi katika eneo hilo, huku mkuu wa wilaya ya Kibaha Nixon Simon akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Pwani katika ziara hiyo. Amesema serikali itaendelea kuboresha miundombinu mbalimbali ikiwemo umeme, maji na barabara.
Mimi kama mwakilishi, rai yangu kuiomba serikali iendelee kutekeleza yale ambayo yanaweza kuwarahisishia uzalishaji ili tuweze kupata wawekezaji wa kutosha na ili eneo liweze kujaa kwa wakati.
Kwenye maji tayari hapa ninapoongea hapa tuna mradi wa maji ambao tunawapa lita 600,000, lakini serikali ya Mama Samia tayari imeshaleta mradi mwingine wa bilioni 20 ambapo tutakuwa tunawapa lita milioni 30 Kwa siku ya maji.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kongani ya viwanda ya Sinotang, Johnson Huang, ameishukuru serikali kwa kuweka miundombinu wezeshi katika eneo hilo, kwani itazidi kuvutia wawekezaji. Huku mwenyekiti wa CCM wilaya ya Kibaha Vijijini, Mkali Kanusu, amesema viwanda hivyo vitasaidia kukuza uchumi.
And we are so thankful with the support of Tanzania government to put all the infrastructure to the park, including the road connections, the railway connections, the Umeme, I mean,
Tunaishukuru serikali kwa kuweka miundombinu katika eneo hilo la viwanda ikiwemo barabara, reli, umeme ambavyo vinasaidia kuvutia zaidi wawekezaji.
Lakini viwanda vina faida kubwa. Moja ni uchumi wa nchi, tutakusanya kodi ili nchi iweze kufanya shughuli za maendeleo, lakini pia tutapata ajira kwa vijana wetu.
Mji wa kisasa wa viwanda uliopo Mlandizi una ukubwa wa hekari 1077 na kuna viwanja 202 vimeshapimwa. Wakati ule wa Kwala serikali imetenga hekari 300,000 na Sinotang wanamiliki hekari 2500 na viwanja 600 vimeshapimwa kwa ajili ya ujenzi wa viwanda. Athman Mihula, Star TV, Pwani.
La kheri bwana kwa waziri wa viwanda na biashara Selemani Jafo, tuone pengine tunaweza tukawa na viwanda vingapi mpaka yeye akitoka madarakani.
Sawa, na nisome ujumbe mfupi kwa ufupi kabla ya kumpa tuweze kupata ujumbe mfupi hapo baadaye. Anasema habari huyo mzee Magoma pale, ngoja nisome. Lakini madereva wanaokabidhiwa mabasi ni vijana wadogo ambao hawana majukumu wala familia, na ndio maana hawajali lolote. Naitwa John Mandanda, Mbagala Mbande, Dar es Salaam. Wakazi tuna taharuki sana juu ya watoto wetu, hali si shwari. Mandanda, nimekuona hivyo. Sawa, na pia anajisahau sana. Ili sasa naomba niseme ambao umesema hivi mwingi mpaka anaharibu, ila tumsamehe bure jamani. Anaitwa Mrisho Ruangwa. Habari za asubuhi. Kuna tetesi zinaendelea huku mtaani kwetu kuhusu rais wa Young Africans kujiuzuru. Je, ana ukweli ndani yake? Hapana,
Hapana, mimi sijaiona hiyo taarifa bwana.
bado hatujaiona. Rebeka kutokea Sadala, tuko pamoja mpaka tamati. Lakini Rama Mkonongo nimekuona sawa, lakini ujumbe wako sijauelewa vizuri ulivyoandika. Aisha Masaka tunamwombea akafanya mazuri huko Uingereza. Anaitwa Amos Moina kutoka Chilonwa. Mashini Ngasa Ngololo kutoka Mwanza Nyamhongolo, ushauri wangu ni kwamba serikali naomba ichukue hatua kuhusu masuala mazima ya uhalifu. Asante. Na
Nasibu Adamu ye anasema Mbagala, anasema Mbagala Kibonde Maji, anasema kila la kheri Aisha Masaka na kila la kheri Yanga katika ziara yenu pale bondeni.
South Africa.
Bondeni huko.
Sawa, tupate ujumbe mfupi na tupate tangazo, na tutakaporejea hapa moja kwa moja, mtazamaji, ni mjadala wetu mkuu na wageni wameshafika studio.
Ni kwa mara nyingine tena Bugando Medical Center inakuletea Bugando Health Marathon 2024. Tunakimbia na kuimarisha afya kilomita 21, kilomita 10 na kilomita 2.5 kwa shilingi 35,000 pekee. Lengo likiwa ni kuchangia watoto wenye saratani. Sio mbali sana, ni Agasti 31 mwaka 2024. Wahi sasa ujisajili, kwani muda ndo huu. Karibu ujisajili, ujenge afya na uokoe maisha ya watoto wenye saratani. Jisajili kupitia CRDB Bank na Tigo Lipa.
Mbio za Bugando Marathon zilisajiliwa rasmi Januari 2024, ambapo kwa mwaka huu zimepangwa kufanyika siku ya Jumamosi tarehe 31 mwezi wa 8 2024.
Bugando Health Marathon 2024, kimbia, okoa watoto wenye saratani.
Star.
Star TV tunazidi kukuletea burudani kiganjani kwako ili uweze kufuatilia filamu, tamthilia kali za kibongo, habari, michezo, dokumentari, vipindi vya watoto na live TV za kutosha. Sasa pakua app ya Star TV Online kupitia App Store na Google Play kwenye simu yako ya mkononi na kisha kamilisha usajili ambao ni rahisi. Sasa nikupe mchongo mwingine. Unaweza kumiliki tamthilia au filamu za kibongo kupitia app ya Star TV Online kwa gharama nafuu kabisa na kwa muda utakao wewe. Fanya hivi, ingia kwenye menyu yako kisha chagua tamthilia au filamu ipendayo na kisha bonyeza nunua kifurushi, ambapo utachagua kiwango kitakacho na mtandao unaotaka kufanya malipo, na hapo utapokea ujumbe mfupi wenye namba ya kumbukumbu utakayoitumia kukamilisha malipo yako kwenye mtandao husika. Baada ya hapo ni burudani mwanzo mwisho. Endelea kufurahia huduma zetu bila kikomo kupitia Star TV Online.
Shina moja lina uwezo wa kutoa idadi ya mihogo kuanzia 16 hadi 20.
La kwanza lilikuwa ni kuhakikisha kwamba hatutumii sasa mbegu hizi za kienyeji,
Ndani ya SACCOS yetu kuna wale wahamasishaji wa kule ambao wako katika kila mkoa.
Sasa niliweza kupanda mbegu bora ambazo hazina magonjwa ya batobato na michirizi kahawia.
na hizi mbegu tunazipokea moja kwa moja kutoka kwa watafiti.
Yaani nyumbani kwangu ukitaja swala la njaa ni tatizo.
Kijicho ni tamthilia inayozungumzia uongozi bora na mapenzi.
Ni mwanamke, unaweza ukawa unapambana hivyo hivyo.
Nina muda yaani kabisa karibia miaka 2 na sehemu hatujakaa kikao.
Nampenda kuliko maelezo, yani kuliko.
Mateso anapendwa na mabinti wawili. Nani atafunga naye ndoa?
Yupo sawa, yupo sawa, mimi siko sawa, mimi akili zangu haziko sawa.
Bibi na Rasta wanafikia pabaya. Siku zote usiku huwa na giza.
Simba yuko wapi? Nionyeshe mdogo wangu yuko wapi?
Mtaumizana.
Hii ndiyo Kijicho ndani ya Star TV, Jumamosi saa 4 na dakika 30 usiku. Hiyo ni Jumapili saa 11 na dakika 30 jioni.
Penzi lipitisho, my sweetie.
Ndio. Cheza hivyo hivyo.
Wow. Ah? Angalia kupoa sana. Hivi ndivyo ulivyo mchezo wa magongo. Kunja magoti, jivute kwa mbele, macho mbele. Kunja magoti, macho mbele.
Ni yeye. Shangi, mwanangu kwa uwanjani.
Mtaalamu wa mchezo wa mgongo wa barafu yuko hapa.
Usinifuate tu. Angalia hatua zangu.
You are beautiful, you shine. You can stand the test of time. Tanzania, Tanzania nchi nzuri. Ni hadi pale nilipoona sura yako nzuri.
Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kwa nasi katika kipindi cha TUONGEEASUBUHI. Na sasa ni mjadala mkuu. Kama tulivyokuambia, kuna mambo mengi sana ambayo kwa hivi sasa yanatajwa kama changamoto ya upatikanaji wa ajira kwa vijana. Ukiongea nao wengine watakwambia kuna masuala mazima ya uzoefu, wakwambia kuna labda kutokuwa mahiri katika majukumu fulani, lakini mifumo ya elimu, mazingira ya kazi, masuala ya rushwa. Sasa yapo mengi sana ambayo vijana mara nyingi wanakuwa wakiyataja. Na tukiwa katika juma hili la ujuzi kwa vijana, tukasema kwamba ni vyema leo tukuletee hapa mtaalam tuweze kujadili kwa kina kuhusiana na masuala mazima ya ujuzi kama kikwazo cha ajira kwa vijana nchini Tanzania, na si nchini Tanzania bali ulimwengu mzima. Tanzania asilimia kubwa ya yani vijana ndo asilimia kubwa katika jamii ya Kitanzania. Sasa hawa vijana wasipokuwa na ustawi bora, inawezekana ikawa kama mwanasiasa mmoja aliwahi kusema, ya kimsingi ni hayati Edward Lowassa aliwahi kusema kwamba tatizo la ajira kwa vijana lisipofanyiwa kazi, inawezekana likaja kuwa janga kubwa kwa taifa, ikawa bomu kwa taifa. Sasa bomu likilipuka inakuwa ni changamoto. Sisi hatutaki kufika huko. Leo tumemwalika mchungaji Zakaria Ikigo kutoka New Life Outreach tuweze kujadili kwa kina. Yeye anakutana na vijana mara kwa mara na amekuwa akiongea nao mengi kuhusiana na masuala kadha wa kadha akiwemo ya ajira. Karibu sana mchungaji kwenye kipindi.
Asante sana mtangazaji.
Naam, Alhabib, tumekuwa na juma zima kuanzia Jumatatu tumeseti ajenda tukiangalia swala zima la skills.
Naam. Masuala ya ujuzi hayo.
Masuala ya ujuzi kwa vijana.
Kimsingi Bernard, ukiangalia jana nilimsikiliza Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, na yeye aligusia swala zima la elimu ujuzi.
Ndio.
Ukizungumzia elimu ujuzi ndo nazungumzia ile hawa watu kwa mfano wameenda VETA wanafundishwa sijui kutengeneza magari, zile kazi za mikono, pengine sijui mafundi mwashi, pengine sijui fundi cherehani na vitu kama hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo wanafundishwa zile kazi za mikono ambazo kwa namna moja ama nyingine zinaweza zikawasaidia katika maisha yao. Lakini pia ujuzi mwingine ndo huu ambao tunaupata katika hizi shule zetu, vyuo mbalimbali hapa nchini Tanzania. Pengine umesomea uandishi wa habari, umesomea nini, unakuwa na ule ujuzi ama na yale masuala ambayo unasoma kule ambayo unakuja kuyafanyia kazi katika eneo husika. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo vinatajwa hususan hata kwa wasomi ni kwamba hawa wasomi wetu wakitoka kule wakija huku, je, wanakuwa na ujuzi wa kile ambacho amekisomea? Umeenda kujifunza kuendesha gari, una ujuzi wa kutosha katika kuendesha hilo gari? Sio tukikupa gari utaingiza mtaroni. Ama umeenda kujifunza sijui ni mwandishi wa habari, una ujuzi kwenye hiyo taaluma yako. Kwa hiyo ni jambo ambalo linapaswa kuwekwa mezani, wadau waanze kujadili ili tuone ni kwa namna gani inaweza, kama tutafahamu kwamba vijana na ujuzi, basi tutajua shida iko wapi kwa waajiri.
Sawa, tunajua shida ipo wapi kwa waajiri. Karibu sana mchungaji. Tuanze hili swala la ujuzi. Pengine sisi inawezekana labda tunavyolitafsiri jambo hili la ujuzi ama skills, inawezekana ikawa ni tofauti labda na mtazamo wako. Karibu sana kwenye hili.
Asante sana,
Kusema ujuzi kwenye eneo la kazi tunamaanisha nini? Karibu sana.
asante sana Bernard pamoja na Abdalla kwa ajili ya kipindi hiki cha leo. Lakini lengo kubwa hapa tunaongelea ujuzi.
Ndio.
Ndio.
Kama ulivyouliza ujuzi ni nini? Ujuzi ni ule umahiri wa kufanya jambo na mwisho wa siku likaleta matunda yaliyotarajiwa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo limekuwa ni changamoto kubwa kwa vijana wa Kitanzania leo Unapoongelea ujuzi pamoja na ajira, ni kitu ambacho kimekuwa changamoto kubwa sana.
Ndio.
Na ni kwa nini imefikia hapo? Yawezekana ni kutokana na mitaala tulionayo na sera za elimu ndio zimepelekea, mitaala pamoja na sera za elimu ndio zimepelekea hadi tufike hapa leo kwamba ajira kwa vijana imekuwa ni ngumu.
Mitaala pamoja na sera ya elimu.
Ni kwa nini nimesema mitaala na sera za elimu?
Ndio.
Ni kwa sababu mfumo wetu wa elimu haumjengi kijana kuwa na ujuzi wa kutosha ili awe mahiri kwenye eneo hilo. Badala yake vijana wengi wanajengwa katika ile nadharia ya kuwa na vyeti vilivyo na GPA nzuri, ambayo mara baada ya elimu yake vile vyeti havimsaidii sana, na hata kama ataajiriwa kwa vile vyeti vyake vizuri vyenye GPA nzuri, anapoingia sasa kwenye swala la umahiri anaonekana anapwaya.
Okay.
Hii imeonekana sana maofisini kwamba vijana wengi wanaotoka vyuoni pindi wanapopata ajira, wanapoachiwa sasa wafanye yale majukumu, mara nyingi wameonekana kupwaya sana, mpaka unapata wasiwasi kwamba hivi wasomi wetu wanatupeleka wapi?
Okay.
Hii elimu yetu itatufikisha wapi? Ni kwa sababu mitaala na sera zetu za elimu zimeelekeza sana kwa vijana kusoma nadharia badala ya ule ujuzi. Sasa inabidi tufike sehemu sasa tubadili kwamba ili vijana wawe na ujuzi wa kutosha, tuanze tangu huku msingi, watu wasomee ujuzi tangu msingi, wasomee ujuzi mpaka atakapomaliza akiwa kwenye levo ya chuo kikuu, akiwa ameenda kwenye ujuzi huo, tunaamini atakuwa ni mahiri wa kufanya hicho kitu na tutaona matokeo mazuri.
Okay.
Ninaposema hivyo namaanisha nini? Kwamba sasa mitaala yetu ibadilike.
Ndio, ndio.
Kama tunaanzisha nasare za michezo, mipira, mtoto tangu huko nasare uangalie uwezo wake huko kwenye nini, basi apelekwe kwenye eneo hilo kwa miaka yote anayokuwa shuleni mpaka vyuoni.
Ndio. Ndio.
Atakapomaliza akifunzwa, tunaamini tutapata wachezaji wazuri sana, maana wana ujuzi wa kutosha wa kufundishwa. Lakini kama ni ufugaji, vijana waanze kufundishwa ufugaji tangu wakiwa huku chini, wajue namna ya ufugaji.
Ndio.
Wanapokaa kwa muda mrefu, watajua changamoto, watajua athari na watajua namna ya kutatua hizo changamoto wanazokutana nazo. Lakini mara nyingi sasa elimu yetu na mitaala yetu jinsi ilivyo inatuandaa tu kinadharia. Pindi tunapoenda kwenye uhalisia tunajikuta tunapwaya sana. Utakuta kweli ni msomi, ni afisa ugani, lakini anapokabidhiwa sasa akawaongoze watu namna ya ufugaji, namna ya ulimaji, hata yeye mwenyewe hajui. Sasa inakuwa ni shida kuwaongoza watu, hata we mwenyewe ile practical hujawahi kuifanya. Lakini cheti ni kizuri sana, ana GPA nzuri.
Okay.
Mtoto amezaliwa mjini, amesoma shule za English medium, ameenda chuo, ana uwezo mzuri wa kuongea Kiingereza na cheti ni kizuri sana, hajawahi kulima, hajawahi kufuga.
Okay. Na ndo afisa ugani.
Na ndio afisa sasa ugani yuko pale wilayani na watu wanaenda pale ili wakapate utatuzi wa matatizo yao ya namna gani walime. Unajikuta kwamba hata anayeongoza hajui anachokiongoza. Kwa hiyo hili ni tatizo kubwa ambalo limefanya vijana wengi waonekane sio wajuzi kwenye kazi zile wanazopewa.
Sasa mimi naomba nikukatize hapo kabla hujasonga mbele tu. Umesema kwa maoni yako nadhani pengine swala hili ukusomea huku ujuzi mtu angeanza nalo tangu huko awali, shule ya awali, pengine anaenda ngazi ndogo ndogo mpaka anapofikia chuo kikuu. Sasa pale kwa mfano shule hizi za awali nasari, yule mtoto anakuwa hana uelewa wa kutosha.
Ndio
Nani anapaswa au nani mwenye jukumu la kumwangalia huyu mtoto kwamba huyu mtoto anataka kitu gani ama asomee nini ili waweze kumwendeleza, ni mzazi ama walimu?
sasa ndio hapo inabidi tuanze kwanza na waandaaji ambao ni walimu.
Okay.
Tuandae walimu ambao watakuwa na uwezo kwamba watakapoletewa watoto 10 wawe na uwezo wa kuidentify kwamba wawili hawa wana uwezo wa kucheza mpira, wawili hawa wana uwezo wa kutengeneza magari, akili yao inaelekea kwenye magari, wawili hawa wana uwezo wa kuimba.
Okay. Okay.
Kwa tuwalee tangu kule chini. Kwa tuandae kwanza hawa wawezeshaji.
Okay.
Tukishawaandaa hawa watakuwa na ile uwezo wa kuweza kuwatambua kwa nafasi walizonazo, kwa karama walizonazo, au kwa uwezo walionao. Kwa tukiwalea tangu chini kwa uwezo walionao, ninaamini tutatengeneza taifa lenye watu mahiri Na tutakuwa tuna matunda mazuri na matokeo mazuri ya kuweza kulipeleka taifa letu katika mawazo yanayotarajiwa na kutegemewa.
Mchungaji, asante. Nitaka pia na mimi nichomeke kidogo kwenye hilo. Hivi kwa mfano labda hawa wanaoandaa watoto, amini walimu, kama wameandaliwa vizuri na wanajua kweli kuspot kwamba huyu mtoto ana kipaji hiki au ana uwezo fulani. Hivi kwa mfano huyu labda Abdalla yeye ana malengo labda mtoto wake aje awe mfanyabiashara, au labda alishapanga kichwani kwake kwamba mimi yani ni askari na mimi mtoto wangu lazima aje awe askari. Lakini mwalimu akamwona yule mtoto labda ana kipaji hata cha kuimba au ana kipaji labda hata cha kutengeneza tengeneza vitu hivi ubunifu, akamshauri mzazi. Hivi wazazi wao wanakubali au na wenyewe wanabaki wameshawatengeneza na wenyewe pia watoto wao kwenye akili zao
Unakuta mzazi mwingine anataka familia yao, kuna ule nani kazi ya familia, yani hiyo kazi inajulikana, hii familia hii yote
Yeah.
ya maaskari
hawa ni mafundi mwashi. Kwa hiyo ni naye anataka mtoto aende humo humo, afu umwambie mtoto huyu awe engineer.
ya wakulima? Hilo ni la kwanza, lakini la pili, je, huwa kuna huo muda pia wa mzazi kuweza kujadiliana na mwalimu kwamba mtoto wako ana hiki na hiki na hiki, hebu endeleza hiki, karibu.
Asante sana Bernard, umeongelea swala la muhimu sana.
Ndio.
Tumewapoteza watoto wetu, wazazi mara nyingi au kwa wakati mmoja au mwingine wamewapoteza watoto kwa wao wazazi kuwachagulia watoto wasome nini.
Okay.
Ingawa si vibaya, maana unaweza kukuta mzazi ana uwezo wa kumtambua mtoto wake na akamwelekeza kwamba wewe elekea huku, hiyo sipingani nayo.
Ndio. Ndio.
Lakini kuna wazazi wengine kama ulivyosema, kuna kazi za ukoo, za familia, kuna ujuzi, yani kwamba unataka familia yote waelekee kwenye ujuzi wa aina moja.
Biashara, kilimo au uvuvi.
Au kwa kuwa Bernard ni mtangazaji, mimi wanamfurahia Bernard anavyotangaza, basi nataka na kijana wangu awe
Ndio.
Awe kama Bernard.
mtangazaji, wakati yeye mwelekeo wake sio wa utangazaji.
Kama Bernard kutangaza, ndio.
Ni mimi mzazi ninayependa utangazaji wa Bernard au Abdalla, hasa namlazimisha mtoto naye afate matamanio yangu.
Ndio.
Hiyo nayo tumewaharibu watoto, maana tumewalazimisha kwenda kwenye mwelekeo ambao sio mkondo wao.
Okay.
Kwa hiyo nayo ni sehemu nyingine ya wazazi kuingilia.
Ndio.
Lakini sikatai kwa wazazi walio na ueledi huo, wana haki ya kufanya hivyo.
Ndio.
Lakini umeuliza swali la pili kwamba hivi wazazi wana muda huo wa kujadiliana.
Wakukaa na walimu kuweza hivi unamwonaje mwanangu hivi ana kitu gani wanakipenda hapa?
Ya sasa muda mwingi tumewaachia walimu hawa kutulelea watoto.
Ndio.
Hatuna muda wa kuweza kukaa kwanza na mtoto kuangalia anafanya nini, lakini kwenda kwa mwalimu kuuliza kwamba mtoto wangu unamuonaje, anaendaje, mwelekeo wake unauonaje, unanishauri nini? Maana walimu pia hata kwa kiwango hiki walichonacho wameandaliwa pia.
Ndio, ndio, ndio.
Yaani hata kwa kiwango hiki tulichonacho wameandaliwa kwa mazingira tulio nayo.
Ndio.
Sio kwamba hawana weledi wa kuweza kuwajua watoto. Kwa wazazi pia tumekosa muda wa kwenda mashuleni. Ili mradi nimelipa karo, basi mimi nimenawa. Ni kazi ya mwalimu kuendelea na wakati wake.
Mwalimu sasa usaidie kulea kifupi.
Sasa kwa ajili ya wimbi la ukosefu wa ajira linakumba hata wazazi, kwa tumekuwa tukikimbizana na shilingi kila kuitwapo leo. Baba na mama hawapo nyumbani, wameenda kukimbizana na shilingi ambayo hatuipati kila siku, imetangulia mbele. Hata wanaporudi wanakuta vijana tayari wamekwisha kurudi nyumbani, hakuna ule muda wa kukaa na vijana, hata kuchungulia tu madaftari yao kwamba shule unafundishwa nini, kinachofundishwa ni sahihi,
Umefanya nini leo?
hizi tiki unazopata ni za kwako kweli au unaigiliza kwa mtu, au mwalimu anakuandikia na
Au umejizaishia mwenyewe?
au umejisaishia mwenyewe. Kwa huo muda nao unakuwa haupo. Kwa mzazi unakuwa na uwezo wa kulipa karo, lakini hauna muda wa kukagua maendeleo ya mtoto wako binafsi. Unategemea ripoti itakayotoka shule baada ya miezi 3 au 6. Kale karatasi ndio nakaamini. Lakini wakati mwingine kuna shule zingine, si zote, kuna shule zingine zinawafanyia watoto kwa ajili ya kuleta matokeo mazuri kwa wazazi.
Na biashara.
Na nitaka kuliongelea hilo tukiliunganisha na hili la ujuzi kama changamoto ya ajira.
Biashara.
Shule nyingi zinafauli, yani zipo kwenye mlengo wa kufaulisha tu. Manake kuna mlengo wa kibiashara kwamba shule hii labda tukikaa na watoto labda kuanzia asubuhi mpaka jioni. Wakati mwingine mimi kuna shule moja sitaki kuitaja, lakini ni ya ndugu yangu ambapo kuna mtoto wake pale, wenyewe hata wakati wa likizo watoto hawaendi na ni wadogo.
Wanapambana nao tu, lakini mimi nikawa na challenge siku moja namwambia ni nyinyi mnachoangalia ni matokeo tu, lakini je, mnaangalia kile kitu watu wanachojifunza hawa watoto kitakuja kuwasaidia kimaisha? Mimi nataka tu mtoto wangu apate matokeo mazuri, na bahati nzuri ni mtu ambaye anapenda sana majigambo. Kwa hiyo mtoto akipata matokeo anaweza hata akaweka mitandaoni, ajue kwamba pia anaipromote pia ile shule.
Kwenye mtandaoni kuona.
Sasa shule nyingi inavyoonekana zipo katika mlengo kwamba tupate labda first class, tupate nini, tupate division 1, tupate nini na nini, mabanda ya kutosha. Lakini mwisho wa siku hao ukiwachukua ukiwapeleka kwenye application ya kile ambacho wamekifaulu kwenye makaratasi inakuwa ni ngumu. Hiyo nayo ni kwamba ni changamoto.
Na hii imekuwa ni changamoto kubwa tena kwa wazazi wasomi wenye uelewa.
Ndio.
Okay.
Maana wazazi wasomi wenye uelewa ndio wanaoyafanya hayo, waliona ka unafuu ka kipato, ndio wanaopeleka huko watoto wao ambao wana uwezo wa kuchakata mambo na kuona hivi ni kwa nini ninalipa school fees kubwa namna hii, ni kwa nini mtoto wangu anasoma miezi 6 mfululizo bila mapumziko, kama ulivyosema kwamba wanawaliteni pale shuleni watoto hawapumziki.
Mm. Mm. Watoto wapumziki.
Lazima mtoto apumzike, kila kitu kinahitaji mapumziko.
Ndio.
Sawa.
Lakini hata kama akitoka shule, shule haijamng'ang'ania, akifika nyumbani hana muda wa kupumzika, atapelekwa tuition.
Mm. Tuition.
Ndio.
Yeah.
Sasa ufundishaji wa shule alikokuwa na mwalimu wa tuition wakati mwingine unampoteza mtoto,
Ndio.
Mm.
maana miruzi mingi humpoteza mbwa.
Umpoteza mbwa.
Okay.
Kwa wakati mwingine watoto tunawachanganya sisi wazazi tulio na uwezo, tuliosoma, tulio na uelewa, tunashindwa kuelewa kabisa kwamba tunawachanganya watoto wetu. Anapotoka shule amepewa home package, akifika nyumbani anapelekwa tena tuition,
Mm.
Ehe.
anaanza kupambana na hii home package. Akirudi shuleni akasubmit kwamba nilikuwa nimepewa hii home package nimalize, wakati huo tena na package nyingine ya
Ndio, ndio.
Ya tuition.
tuition anaifanya.
Ndio. Ndio.
Mtoto anakuwa full exhausted, mtoto anachoka kabla ya umri wake.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo inafika wakati, maana ubongo nao una capacity ya kubeba mambo. Inapofika sehemu umeelemewa, hasa inaacha kubeba, yanaingia na kupitiliza.
Naingia na kutoka.
Kwa hiyo ndio maana unakuta tuna kundi ambalo mara nyingi tunalilaumu, lakini wakulaumiwa kwanza ni nani? Kwanza ni sisi wazazi tulio na uelewa, maana ndio tunaopeleka watoto au huko, ndio tunaoruhusu kulipa mamilioni ya hizo hela.
Okay.
Wazazi hao tulio na uelewa ndio tuko kwenye madaraka, ndio tuko serikalini, ndio watunga sera, ndio wasimamizi.
Mhm. Mm.
Tumeibadilisha elimu kuwa ni biashara badala ya kuifanya kuwa
Ehe.
Udo.
huduma.
Mhm.
Sawa.
Hapo ndipo palipo na tatizo, kwa sababu haiwezekaniki shule za serikali wanalipa 70,000 lakini huku kunalipa milioni 4.
Ndio. Ndio. Ndio.
Proportionality haipo.
Ndio.
Okay.
Watunga sera wanaona, wanapeleka watoto wao hapo, wala hawaulizi.
Sawa. Hivi kwenye hili swala la hapa wazazi, kuna kulea sasa ule ujuzi ambao mtoto yuko nao, kwa sababu mtoto kama ukimuona ana uelekeo kabisa, huyu mtoto wangu pengine ni anataka kuwa mcheza mpira, ana uwezo wa kucheza mpira, nimeanza kumuona, maanake utamnunulia jezi, pengine viatu, utamnunulia na mipira, anakuza ujuzi wake ama kile kipaji chake nyumbani. Halikadhalika katika sanaa nyingine hizo na vitu vingine ambavyo mtoto anaweza kufanya. Mzazi sasa ana nafasi gani katika kulea ujuzi wa mwanaye?
Kwa mazingira yetu haya ya Kitanzania, mzazi nafasi yake inakuwa ni ndogo sana, kwa sababu muda anaokaa naye yule mtoto ni mdogo sana, na muda mwingi anakuwa yuko shule.
Okay. Mm.
Mm.
Ndio maana mimi nikashauri kwamba ili tupate watu walio na ujuzi na kesho wawe mahiri kwenye eneo hilo, ni lazima tuanze kuweka mitaala ambayo mtoto ataanzia tangu huku chini.
Mm. Okay.
Kwa sababu mtoto akienda shule anakaa muda mwingi shuleni kuliko muda wa kukaa nyumbani.
Ndio.
Akienda shule, akirudi, wakati mwingine mzazi yuko kazini. Ukirudi ni saa 12, kwa hata ukicheza naye ni muda mchache.
Mm.
Lakini muda mwingi ameutumia akiwa wapi?
Sure.
Shuleni. Hasa kama mzazi ameona mtoto wake ana mwelekeo wa kucheza mpira, akampeleka kwenye shule ambazo zinawalea watoto wenye vipaji hivyo, ina maana yule mtoto tungempata mchezaji mzuri, na mwisho wa siku tungekuwa na timu ya taifa nzuri, na hata tunge create ajira nyingi kwa kupitia michezo.
Mm. Okay.
Maana leo hii kucheza inaonekana ni kama vile wewe darasani ulikuwa
Feli shule, wewe hamna kitu, ndio maana ukaenda kucheza mpira.
Mm. Ndio, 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 ndio.
unaona.
Ndio.
Kwa ndio tumeibadilisha hivyo, yaani kucheza mpira ni kama vile wewe haikuwa sawa.
Shule haikuwa sawa.
Mm.
Kumbe si kweli kwamba unaweza ukawa shule vizuri lakini una kipaji.
Ndio.
cha kucheza mpira,
Kwa mfano kina Ally Mayai Tembele ni watu ambao walikuwa wanafanya, kina Leodegar Tenga ni moja kati ya watu ambao walikuwa wana uwezo mkubwa darasani na wanasoma, lakini wakati huo pia wakicheza mpira.
wanacheza mpira.
Ndio.
Lakini ukiangalia kwa kujumlishwa, watu hawakuwajumlisha hivyo kwamba wana uwezo mzuri wa darasani, waliona tu ni kama wale walio shindwa shindwa fulani hivyo kwa wamekimbilia
Ndio. Kimbia kimbia tu shuleni.
Kwenda kupata ahueni.
wanaenda kupata ahueni huko. Kumbe tungeifanya hii nayo ikawa ni taaluma, watu wakajengwa katika umahiri wake, watu wangetamani, watu wangethamini, watu wangeona umaana wake.
Sasa kwenye kuajiri bado kuna haja ya kuweka hicho kipengele cha ujuzi.
Yeah.
Sasa
Nauliza hivi kwa sababu kuna mtu mmoja rafiki yangu aliwahi kuandika kwenye CV yake, kwenye ile curriculum vitae, aliwahi kuandika kwamba mimi ujuzi wangu, skills zangu naweza kufanya 1 2 3. Sasa bahati nzuri ni kwamba wale watu walishika ile CV wakati wanamhoji, wakamwambia sasa kwenye ujuzi wako umesema unaweza hiki na hiki na hiki, si ndio? Wakachagua kitu kimoja wakamwambia hebu hiki kitu kinafanyaje kazi?
Labda
Akashindwa.
kuna mtu mwingine alikuwa anatania, usiku kulikuwa na mvua, kulikuwa na mafuriko. Huyo bwana akampigia bosi wake simu, bwana bosi, siwezi kufika kwa sababu nyumba yangu huko kuna mafuriko, mvua kubwa. Akamwambia kwenye CV uliandika unaweza kuogelea. Haya, ogelea huko.
Yeah, hiki kipengele cha ujuzi, karibu.
yeah. Asante sana kwamba hii nayo imekuwa ni changamoto. Unakuta tangazo la ajira limewekwa hapo, lakini wanasema uwe na ujuzi wa miaka 3, miaka 2, ujuzi kazini, si ndio?
Ndio.
Uzoefu kazini, maana uzoefu pia ndio ujuzi wa umahiri.
Yeah. Ujuzi sahihi.
Hivi na nitaka kuuliza hili swali. Hivi tunachora wapi mstari kwenye ujuzi ama skills na kwenye experience ama uzoefu?
Na uzoefu.
Aha, pia wanasema kwamba the more you do ndivyo unavyoendelea kupata ujuzi, ndivyo unavyoendelea kuwa mahiri, si ndio?
Okay. Ndio.
Kwamba unapokifanya kitu sana ndio weledi unavyoongezeka, ndio ujuzi unavyoongezeka pia.
Sahihi. Ongezeka sahihi, ongezeka ndio.
Sawa.
Kwa hiyo ninachotaka kusema kwamba wakati mwingine vijana ni wazuri, ni wajuzi, wana umahiri, lakini wananyimwa kale ka kipengele kwamba huo umefanya kazi miaka
Ndio.
Miaka 3.
3, miaka 5
Ah, kwenye eneo lile kwa mfano.
kwenye eneo lile, hasa ni kijana fresh from school.
Ndio.
Lakini mimi ninachoshindwa kuelewa kwamba wanashindwaje kuoanisha. Ndio maana nasema wakati mwingine sera za elimu zinakaba watoto wanaposoma vyuoni, wanapata nafasi ya kwenda mafunzo ya kazi sehemu mbalimbali. Sasa kwa nini hiyo isichukuliwe kwamba ni ujuzi kazini aliyoupata?
Ah, okay. Yale mafunzo yale ya vitendo, ile field wanapokwenda attachment zile.
Yale mafunzo wanavyoondoka field. Yes, maana yake wanaenda hiyo ni experience, ni ujuzi ambao wanaenda kupata kule wanakoenda kwenye mashirika, makampuni, wanakoenda wanaenda kupata ujuzi wa kazi.
Kutumia kama ni experience pia, Au ujuzi pia. Ndio.
Ndio.
Sasa ile wangeiweka iwe ni kigezo kwamba ninapoandika, anapoweka ile CV yangu niweke pia kwamba nilikaa miezi kadhaa, niliongeza, maana nimemaliza chuo. Ajira zenyewe ndio hizi za kugombania.
Ndio.
Ni lini nitakapoonekana nimefanya kazi miaka 3, miaka 2, nitafikisha miaka 45 bado sijapata ajira, maana sijawahi kufanya kazi ya kunipeleka miaka 2 3.
Sawa sawa. Ndio.
Soko la ajira itakuwa limenitoa.
Wakati mwingine unakuta vijana wana nani tu vibarua tu amefanya labda ka field ka mwaka miezi 3, 4, 5, 4, anakwenda hivyo hivyo.
Ya, anakwenda hivyo.
Hajakaa kwenye eneo moja kwa muda mrefu.
Kwa hiyo nadhani hapa pia kuna haja ya kuangalia kwamba vijana wanapokuwa chuoni, wanapoenda kwenye mafunzo ya kazi, hiyo ichukuliwe kama ni ujuzi kazini,
Ndio. Okay.
Okay.
ili wasapoti wanapoomba hizo ajira. Maana huwezi ukasema una ujuzi wa miaka 2 3, hata utolea wapi?
Lakini pia vijana wengi, mchungaji samani, wakati mwingine vijana wanapokwenda sasa kule kwenye kujifunza, kwa mfano anapokwenda labda ile ya miezi 3 na maeneo mengine labda ametoka shule, labda ameenda kuwa anajishikiza sehemu fulani labda kwa miezi kadhaa hivi. Je, kule wanapokwenda wanapewa ushirikiano wa hiyo kazi? Kwa mfano anaenda kwenye kujifunza utangazaji, lakini ukienda kule kwa mfano yeye siku zote ni kuobserve, yani yeye ni kutazama tu Alabibu anavyotangaza, fulani anavyoshika kamera, yeye hapewi shika kwamba fanya hivi, lakini kwenye kuandika pale, hata kwenye zile report tunakuta wanapokuja kuandikiwa ile evaluation mwisho A, yani unakuta zimewekwa tu asilimia hivi na hivi, punctuality kwa kazini, lakini wakati mwingine unakuta ni uongo.
Ndio.
Hata wasimamizi wanapotoka chuoni kwenda kuwakagua kule hawafiki kwa wakati, au wanaenda tu wanakuta watu wamekukuk tu pale na nini zile taarifa.
Ni kwa sababu mitaala na sera zetu zimetupeleka tu kwenye nadharia kuliko kwenye vitendo. Hasa ingekuwa ni vitendo, ningetamani kwamba leo kuna vijana ambao wako field hapa, wako na Abdalla, wako na Dennis, basi mmoja pia angekuwa hapa na yeye akinihoji maswali, lakini najua sasa hivi wako huko nje.
Ndio. Bernard ndio. Ehe.
Hilo jambo nalo, ngoja kwanza tulizungumza
Vipi limekugusa nini?
hili jambo naye inabidi tuzungumze vizuri.
Yeah.
Wale vijana wanapotoka kule, ukija ukiniambia ama ukimwambia mwajiri kwamba huyu bwana awe ana observe kwa kufanya ama awe anatazama kwa kufanya awe anaingia kwenye kipindi, inakuwa sidhani kama atakubali. Hem, tuchukulie hospitali, umemchukua huyu kijana wa field, wanaenda kufanya field hivi, utampa huyu bwana amfanyie mtu operation kwa sababu na yeye inabidi awe anajifunza kwa kufanya, maanake haiwezekani, haiwezekani, isipokuwa pale atakuwepo na anatazama.
Kwa sababu ile ataiweka pia kwenye experience kule.
Ila ninavyodhani mimi kuna majukumu ambayo anaweza mtu wa namna hiyo akafanya, kama sijui lete vidonge, tunachoma sindano hivi, sindano inawezekana, lete uzi, ni hivyo kwa kufanya lakini kuna baadhi ya sehemu huwezi ukamwambia eti afanye na yeye.
Leta uzi. Leta gozi.
Tupo hapa tu kwenye kipindi live, unamwambia afanye na mahojiano, akikosea hapo hewani unasemaje? Kwamba jamani, samahani, huyu ni mtu wa field, haiwezekani. Lakini ni kweli kabisa kuna sehemu nyingine ana uwezo wa vitu vingine anaweza akafanya. Kwa mfano kama sisi tukiwa tunaandaa kipindi, anaweza akawepo, bwana, tunaandaa kipindi hivi, tunafanya 1 2 3, labda mwishoni akishaanza kupata hapa, akishajua kipindi kinaanzaje na nini, mwishoni pale akiwa zile nadhani juma la mwisho anaweza at least akaingia mara moja mara mbili na yeye akafanya kile ambacho mimi nadhani kwa njia hiyo inawezekana.
Ni sawa kwa namna moja au nyingine unachosema, lakini mi naamini mambo yote huwa ni mawasiliano,
Okay.
Okay.
kwamba angekuwepo mtangazaji mwanafunzi hapa wakati tunaanza kipindi, ukawaambia watazamaji kwamba ndugu watazamaji, mimi ni Abdalla, ni Dennis, ni Zakaria, lakini pia tunaye mtangazaji mwanafunzi katika kipindi hiki.
Ndio. Ndio, ndio. Yeah.
Hata kama itatokea amekosea, watu watajua yule ni mtangazaji
Yeah, of course. Ndio, ndio.
Mwana.
mwanafunzi
Okay.
Anajifunza. Yeah.
anajifunza.
Anajifunza.
Lakini kwa kukosea kwake, maana mara nyingi tunasema changamoto ukishaijua ndio ushindi.
Ndio, okay.
Okay, yeah.
Akikosea leo ndio umahiri wake unapoongezeka.
Ndio. Yeah.
Okay.
Kesho atafanya vizuri zaidi ya alivyokosea leo.
Na akijifunza kazini inakuwa rahisi sana kujikosoa.
Kujikosoa kuliko tu kutazama, maana anajua sasa hivi wako huko nje wanatazama tu kama
Wanatazama
Ndio.
lakini ni tofauti na akikaa hapa.
Okay.
Okay.
Ile kugain confidence, akikaa hapa atauliza swali, wenzake wataenda kumcheka, ile swali lilikuwa irrelevant,
Ndio.
Yeah, okay.
ulitakiwa uulize hivi.
Ukaulize hivi sasa.
Unaona, sasa itakuwa ni ngumu, utampa wiki ya mwisho, labda atapata vipindi viwili tu, ila hata ugeni momentum tayari muda wao wa kukaa hapo umeisha. Kwa hiyo umeuliza swali zuri kweli kwamba wanapata ushirikiano wanapoenda kule, kwa sababu unakuta hata zile taasisi au vile vyuo haviendi kutafuta vyenyewe moja kwa moja, wanatuma tu barua au vijana wenyewe wanajitafutia.
Ndio, ndio. Ehe, ndio. Yes.
Unaona, wanajipambania kweli kwamba vyuo na vyenyewe vimewatelekezea, au mzazi ndiye anasema mimi kijana wangu nataka mtangazaji, asa Bernard na kijana wangu bwana aje hapo.
Na wanajipambania kweli kweli vijana. Au mzazi ndo anapambana. Bernard bwana, na kijana wangu bwana pambana kwa labibu. Na kijana wangu hebu pambana bwana hapo.
Saidie.
Lakini taasisi kama chuo kwenda kutafuta, kuwatafutia na kupeleka zile barua wakati mwingine inakuwa ni changamoto kama unavyosema.
Imetulia.
Inakuwa ni changamoto, na taasisi zingine zimewakataa vijana hawa kwa sababu wanapokuja pia wanaongeza running cost.
Of course, ndio.
Yeah, sahihi.
Hapa kuna kachai, watakunywa chai, na maana
Ndio.
Kama
kilo za sukari.
Na umetaja karibu pia mchungaji bwana.
kununua sukari
Chai kuondoka bila kunywa hii chai bwana, ehe.
Asante ya
kilo moja sasa mtu anunue kilo mbili.
Unaona
Wakati tukiendelea hapo unaweza ndio.
itaongezeka. Kwa hiyo nayo umesema kwa mfano sekta za afya, umesema je, daktari
Ndio.
Daktari tumfanyaje bwana?
huyu daktari mwanafunzi ataachiwa kufanya operation?
Atafanya operation.
Sasa naweza nikasema kwenye eneo lile wale watu wako makini, wanawafunza vizuri kweli vijana hawa,
Okay.
Ehe, basi.
wanapata mafunzo ya muda mrefu
Ndio.
Okay.
mpaka wanapofikia hatua kwamba sasa wewe ni daktari mahiri wa upasuaji, lazima utakuwa umefanya mazoezi ya kutosha.
Okay.
Na pia unapoanza hawataanza tu moja kwa moja mgonjwa huyu hapa, wanakuachia.
Okay.
Kwa wanapokuwa kwenye mazoezi hayo, wanakuwa na yule daktari bingwa ambaye wanatembea naye.
Lazima kutakuwa na
Wakati anaoperate pia hapo hapo anatoa na somo na wao wanafanya.
Okay.
Na kuna sehemu zingine ambazo wanajua katika sehemu hii haina madhara,
Mkata hii hii hapa.
atafanya. Kwa daktari bingwa ataenda kwenye yale maeneo complicated ili atafanya yeye.
Sawa. Mchungaji, unaongeleaje mabadiliko ya sayansi na teknolojia yanakuwa vipi na yenyewe ile ambayo tunaliongelea pale uzoefu? I mean,
Sasa mabadiliko ya sayansi na teknolojia haya naweza nikasema kwamba na yenyewe yameleta shida kwenye ajira ya hawa vijana.
ndio.
Ni kwa sababu teknolojia inapokuja inakuja na madhara mengi pia, ingawa faida zinakuwa ni nyingi pia, unaona, na madhara pia.
Faida ni nyingi zaidi.
Tunapoongelea teknolojia kwamba uzuri wa teknolojia ni kurahisisha mambo, kuyafikia kwa uharaka.
Ndio.
Sasa umeongelea kwa mfano sekta ya afya.
Mhm.
Kuna wakati mwingine kunakuwa kuna vifaa vinavyofanya automation.
Ndio.
Sasa vinapunguza idadi ya watu kuajiriwa. Ingekuwa ni manyo kwa mngekuwa kuna vijana wawili au watatu au watano, lakini sasa tunaleta vifaa ambavyo ni automation, inachukua watu wawili tu, kwa umepunguza nafasi ya watu watatu wanakuwa nje.
Pengine kwa watano pale. Chukua watu wawili tu. Wale watatu. Okay.
Hayo ni madhara pia ya teknolojia, ingawa ni mazuri kwamba itafanya kwa ufanisi ulio mzuri, lakini upande wa ajira pia itakuwa imepunguza idadi ya waajiriwa, imechukua sehemu ya waajiriwa.
Okay. Okay. Mchungaji, naomba niligusie hili. Ukiangalia hivi ni kweli vijana hawana ujuzi wa kutosha ama tumia hili hapa.
Ango hata inatosha.
Hivi ni kweli vijana hawana ujuzi wa kutosha ama wakati mwingine waajiri kuna aina ya watu ambao wanakuwa wanawahitaji katika sehemu zao. Kwa mfano katika sasa hivi kwenye tasnia ya habari kuna vyombo vingi vimekuwa vikilalamikiwa vinahitaji wale watu tayari ameshakuwa mkubwa, ameshakuwa maarufu, pengine ndo anamchukua anamweka katika kituo chake. Hawa vijana ambao wanakuwa na wanatoka huku kwenye chuoni na nini, wanakuwa hawana nafasi kwa sababu yeye tayari anahitaji yule mtu ambaye ameshakaa na jina lake zuri, Bernard James huyu anatambulika tayari, kwa hiyo nitamchukua nitamweka mitandao ya kijamii
Kwenye mitandao ya kijamii huko akiweka kitu kinapata views hata 10,000.
Hivi inaathiri kiasi gani swala hili la, kwa sababu kijana anaweza kuwa na uwezo wa kutosha, ametoka chuo, lakini sasa nafasi hiyo hakuna kwa sababu tayari hana huo umaarufu, hana na pengine huo uzoefu hana.
Ya, ni kweli hiyo nayo ni changamoto kubwa, kwa sababu kila taasisi, kila kampuni, kila idara inahitaji watu mahiri ambao watafikia lengo lililokusudiwa.
Okay, la mwajiri.
Kwa kila mtu, yes, la mwajiri. Kwa kila mtu atampenda Bernard au atampenda Abdalla kwa kuwa anafikia vile vigezo vya mwajiri.
Ndio.
Okay.
Hatasumbuka tena kuanza kurekruti watoto huku chini, maana hawafahamu. Wakati huo tayari ni biashara inaendelea.
Okay.
Wakati wewe unaanza kutengeneza huku watu, wenzako wanaendelea.
Mtu anatembea kutengeneza pesa.
Mambo hayo yalitakiwa watengenezwe tangu huku vyuoni, watu waonekane tangu vyuoni. Vyuoni kwa kama ni utangazaji, kuwe kuna TV, kuwe kuna redio ambazo zinatoa nafasi kule. Wenye vyombo hivi vya habari wao wanachungulia kule vyuoni, fulani yule anatufaa,
Ndio.
Okay.
fulani anatufaa. Lakini pia kuna hili wanasema majani mabichi. Hata wewe Abdalla hapa majani mabichi yakija utakimbilia kwenye majani mabichi, utaachana na makavu.
Ni pastures.
Ya, hii hatutaikwepa.
Ni kweli.
Hii haikwepeki, ipo mahali pote na hautaweza kuizuia.
Okay.
Hii haikwepeki, lakini bado tunarudi pale pale kwenye msingi kwamba inabidi vijana waandaliwe tangu huku chini, ili waonekane umahiri wao tangu chini, tangu wakiwa vyuoni, ili waweze kuchukuliwa.
Okay.
Nimeona samani kwa kutumia, sitangazi au sipromoti, lakini nitumie mfano wa CRDB.
Karibu, karibu, karibu. Ndio.
Sasa wanaenda kule vyuoni moja kwa moja, wanaona vijana wanaoscout kule, wanawachukua.
Ndio.
Okay.
Anapomaliza chuo ye tayari ameshafahamu anaenda wapi.
Nishafahamu.
Nakumbuka chuo kikuu cha Mtakatifu Agustino kipindi cha miaka ya 2003, 2004, 2005 walikuwa na huo mfumo pia.
Yeah.
Yaani wanakuja pale wanafanya scouting au walikuwa wanafanya nini, wanawasupport vijana. Kwa hiyo bado mkiwa mnaelekea kuhitimu wanakuwa wameshapata labda taasisi zilikuwa zinakuja pale kuchukua wafanyakazi ambao wakihitimu tu basi wanaingiza moja kwa moja kazini.
Nilikuwa nachomeka tu kwenye ile ambalo umesema la hiyo benki.
Ya sasa ya kwa hiyo nisamehewe kama nitakuwa nimeenda nje ya maadili, lakini kwa nasema uhalisia uliopo kwamba kuna vitu ambavyo kuna watu ina maana wanaenda mbele wanaona kwamba kumbe twende kule kwenye chanzo tukatafute watu.
Hapana, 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 upo sahihi. Upo sahihi kabisa.
Kwa kufanya vile unamotisha hata vijana wengine walioko vyuoni, kumbe nipambane, hata nikiwa hapa hapa nitaonekana.
Pambana yani. Naweza ni sahihi.
Unaona? Lakini bila kufanya hivyo ndio hii tunaachiwa, tunatoka, tunaanza kupambana huko mabarabarani ambayo inakuwa ni shida.
Sawa. Ni shida. Nakumbuka Mwananchi Communications sisi tukiwa mwaka 3 chuo kikuu cha Mtakatifu Agustino walikuwa wanakuja kule wanaleta mitihani fulani ambayo tulikuwa tunaifanya, na mwisho wa siku kabla ya kuhitimu mmeshaambiwa kwamba mtakwenda labda sehemu fulani kwa ajili ya kufundishwa kazi. Anaitwa Tobias Mwakilema Babati, ujuzi bila utendaji ni bure. Elimu na ujuzi ni ndugu moja kabisa. Mwingine anasema hapo kwenye ajira tunasumbuliwa sana, tumekaa ndani mpaka tukaamua kujiajiri, maana tumekuwa tukiomba uzoefu wakati natoka darasani. Sasa lazima muelewe kitu kimoja kwamba hapa tuongelei experience ama uzoefu. Hapa tunaongelea ujuzi ambao, yani kile kitu ambacho umekisomea wewe, si ndio? Je, ukipelekwa sokoni unaweza ukakifanyia kazi? Ndio hicho ambacho tunachokijadili na mchungaji amejadili vizuri hapa. Naitwa Henry, na shauri commerce na bookkeeping nayo yapewe kipaumbele ili watoto wajue ujasiriamali na jinsi ya kusimamia fedha. Itasaidia sana. Shule nyingi hazifundishi ufundi mbalimbali. Commerce na bookkeeping, kaka hapo atakuwaje na usimamizi wa fedha? Atajuaje kama kazi yake, aboreshe kipi, apunguze kipi, ajue jinsi ya ubunifu, atanue wigo wa mafanikio. Asante. Naitwa Evans kutoka Iringa DC. Wakati rais anatangaza bei ya mahindi, okay, sasa hii ilikuwa ni la mahindi. Anasema sahihi kwa kuwa vijana wengi hawana ujuzi. Hii inatokana na kutokuwa na mipango madhubuti katika umri mdogo wa kuwa na ujuzi. By Mustafa Wahimo Mtwara. Sawa. Tuendelee mchungaji.
Ya, ndio nilikuwa nimejaribu kusema kwamba kuna mambo kama tano ambayo nilikuwa nimeplani kuyaongelea.
Ndio, ndio.
La kwanza ndio hilo mitaala na sera za elimu, lakini la pili ni huo ukosefu wa ujuzi
Mitaala sera. Ndio,
Okay.
ambao ndio main topic yetu hapa.
ndio.
Sahihi.
Lakini ukikosa ujuzi automatically umekosa na ubunifu, na ukikosa ubunifu automatically hata ule ujasiri wa mali unapotea.
Okay. Ndio.
Okay.
Maana mjasiriamali ni jasiri wa mali,
Mali.
Ndio.
Okay.
kwa hata ule ujasiriamali unapotea, haupo tena.
Haupo tena ndio.
Kwa hiyo tukiwa wajuzi itatufanya tuwe wabunifu, tukiwa wabunifu itatufanya tuwe wajasiri wa mali. Tutakuwa tuna maamuzi ya ujasiri, maana mara nyingi kwamba wale majasiri ndio mara nyingi hufanikiwa. Lakini cha tatu ni ule uchumi, kwamba uchumi wetu ni kwa nini nimeweka uchumi na bajeti, kwamba uchumi na bajeti, wizara zinapotengeneza bajeti zao, lakini kila mwaka kuna bachi ya wanachuo wanaomaliza, kuna wanafunzi wanaomaliza ambao kasoko ka ajira kanakogombaniwa ni kadogo kuliko bachi inayotoka nje inayotafuta ajira.
Ndio. Karibu. Ndio. Ni kweli. Ni kweli, ni kweli.
Sasa hiyo ni athari za uchumi kuwa mdogo na bajeti kuwa ndogo.
Okay.
Sasa tutaupandishaje uchumi? Kwamba kwani ni nani alituambia ni lazima ikifika usiku tulale? Kwani watu hawawezi ukalala mchana na usiku ukafanya kazi? Kwa nini tusiwe na utaratibu sasa wa kufanya 24/7? Kama ni ofisi imefunguliwa hapa, yani watu tu waje kwenye vipindi namna hii, saa 9 usiku mtu anatoa mada. Maana kuna wengine saa 9 usiku wako kazini wanafanya mambo, wanatembea, si ndio?
Sahihi. Yeah.
Ndio.
Sasa lazima tugeuze hizi ofisi kwamba watu wafanye kwa masaa.
Ah, okay.
Ukifanya masaa yako matano, nenda ukapumzike, itaingia bachi nyingine itafanya masaa 5, bachi nyingine itafanya masaa mangapi? Yaani kuwe na mzunguko huo, tutainua uchumi wetu.
Nzuri, hilo tumelipenda, ndio.
Na tutainuaje?
Nyingine?
Kwamba sasa ni kuwakaribisha wale investors wakubwa. Simaanishi tu kutangaza hapa, lakini tukafungue mashamba makubwa huko, mashamba ya ufugaji, mashamba ya kilimo, vijana wakaajiriwe kule ili tuweze kuexport.
Ndio.
Maana sisi tuna export leo Tanzania, tunapeleka nini huko nje? Ukiachana tuna madini, tunaunga tunaopaki tukapeleka nje. Ardhi tunayo ya kutosha, lakini tumeshindwa kukaribisha wale investors kwamba mashamba yalimwe usiku na mchana, watu waingie kwa shifti ili tuweze kuzalisha kwa wingi, tu export kwa wingi, tutauinua uchumi wetu, tutakuwa tumecreate ajira nyingi,
Hatua
Sahihi.
na hili swala la kusema ajira hakuna litakuwa halipo tena.
Kwamba ajira zitakuwepo nyingi kutokana na wawekezaji wakubwa watakaokuja, watasaidia kupunguza hili swala.
Jingine mchungaji,
Jingine ni ongezeko la watu. Tunazaana sana pia.
population increase.
Population. Sasa population inapoongezeka lakini miundombinu yako bado ni ile ile, hiyo ni changamoto.
Changamoto.
Tutabaki kulalamika, oh, ajira hakuna, ajira hakuna. Kaeneo tunakogombania ni hako hako.
Sasa hivi tupo zaidi ya milioni 60, lakini ajira watu ambao wameajiriwa serikalini hivi hata milioni 1 wanafika kweli? Sidhani.
Hawafiki.
Tuendelee.
Kwa hiyo ongezeko la watu linavyoongezeka, hii inasababisha pia ukosefu wa ajira. Na madhara yake ni nini sasa? Kwamba unapofikia vijana wamekosa ajira kwa muda mrefu.
Ndio, tueleze.
Sasa dhara la kwanza ni kuongezeka kwa matendo ya uhalifu.
Ndio.
Na tunaona
Na tunaona dhahiri matendo ya uhalifu yanaongezeka kwa sababu vijana wanakosa ajira.
Kabisa. Wazi.
Lakini ugumu wa maisha na umaskini, mkikosa ajira, mkikosa vitu vya kufanya, inaleta umaskini, maana uchumi uko chini,
Ndio.
hali tete inakuwa.
hali tete, kwa na maisha yanakuwa magumu. Na maisha yakiwa magumu na umaskini mwingi, ndio mwanzo wa kuzalisha watoto wa mitaani.
Ndio, sahihi kabisa.
Unaona? Lakini inapokuwa na uchumi mbovu, pato la taifa linapungua, sio tu la taifa, hata la familia.
Ndio. Sahihi kabisa.
Tumo.
Maana ukiwa na watu wengi, hata pato linakuwa halitoshi, kwa wategemezi wanakuwa ni wengi.
Ndio.
Ndio kuzalisha umaskini. Lakini cha nne na cha mwisho, sio cha mwisho kwa ujumla, kwa yale nilikuwa nimeandaa kwamba ni ule msongo wa mawazo.
Ndio.
Mambo ya kai.
Msongo wa mawazo yanakuwa stress.
Moja haikai, mbili haikai.
Kwa hiyo msongo wa mawazo unakuwa mkubwa, ambao inasababisha magonjwa ambayo sio ya kuambukiza. Ni afya ya akili, yes, ndio nilikuwa naenda huko kwamba kuna msongo wa mawazo, utapata kisukari, utapata shinikizo la damu, utapata ukichaa.
Nilikuwa nimeandika hapa tatizo la afya ya akili.
Hiyo ndio unasema afya ya akili. Unapokosa ajira, uchumi wako ukawa mbovu, ukawa maskini na umesoma, unaanza kujiuliza kwa nini nilisoma, kwa nini nilipoteza muda wote huo? Unaona, kwa nini nilipa milioni 4 kwa miaka kadhaa, alafu baadaye sioni kitu, kijana anarudi na karatasi.
Yaani baba aliuza ng'ombe wawili watatu ili mimi nikasome, nimeenda chuoni, lakini nimerudi nimekaa hapa hapa namuongezea tena bajeti ya ugali, dagaa, nini kila
Yeah.
Na hii inaweza kusababisha kweli kuongezeka kwa matukio ya ukatili.
kitu na kazi sipati.
Kama mtu amekuwa na hasira hasira, mtoto kofi,
Sina ndio hiyo ukichaa hiyo, yani ndio hiyo msongo wa mawazo mkorofi, kwa sababu kila akiangalia haoni anaenda wapi.
fanya nini mkofi?
Kumbe
Na kuichukia pia serikali.
tungebadilisha sera za elimu yetu kwamba kwani lazima
Unaona waziri anapita pale na gari ana hasira tu.
ndio tumeona mambo ya Gen Z huko yanavyotokea nchi jirani, ni hasira hizi hizi kwamba zitatufikisha huko mwisho wa siku.
Yeah, sahihi.
Lakini si kama wachungaji tunaomba tusifike huko.
Ya, ni kweli, ni kweli.
Tunaendelea kuwahubiri makanisani kwamba watu wawe watulivu, wavumilivu, ili mwisho wa siku tutafikia ile keki ya taifa.
Ndio, ndio. Culture of tolerance. Umeelewa?
Ninachotaka kusema kwamba yani tufike sasa sehemu tuwe na maamuzi magumu, kwamba tumeona watoto kwa miaka mingi wanasoma, mwisho wa siku wanarudi na vyeti tu nyumbani, wakati mimi niliuza ardhi, nikauza ng'ombe, nikauza na mali zangu zingine, nikitegemea mtoto akasome ili arudi na matunda
Ndio, yapi? Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa familia.
yaliyo mazuri. Kweli atarudi na GPA nzuri, alafu anaenda wapi?
Anakuja kukaa hapo kuja kula ugali wangu tena.
Anakuja kukaa hapo, na tena ndio anakuwa mzigo zaidi, maana amesoma, hata tu kufagia eneo la uwanja anaona ni kunyanyasika.
Hata kukusalimia amebadilisha.
Unaona?
Shikamoo. Sawa.
Kwa hiyo tunatengeneza kwa
Shikamoo baba.
Na kama ndo mwanaume anakuletea na yeye anakuletea na mke kabisa.
Na bahati mbaya ni kwamba anakuletea tena.
Mtoto mwingine.
ongezeko la watu katika familia, uchumi unakuwa mbovu.
Hela hajaleta, analeta tu familia nyingine.
Baba shinikizo la damu, mama sukari. Kwa hiyo inakuwa familia nzima inakuwa kwenye stress.
Familia nzima inakuwa na stress. Mpaka ng'ombe na wenyewe wanakuwa na stress mbuzi.
Sasa tufike sehemu tubadilishe hizi sera zetu za elimu,
Okay.
Ndio, ndio.
tuwajenge watoto tangu chini.
Ndio.
Kama ni ufugaji, mtoto tumfundishe kufuga. Akikaa miaka 17 hiyo shuleni anafundishwa namna ya kufuga, atajua.
Ndio.
Hahitaji tena hata afisa ugani, yeye mwenyewe atakuwa ni afisa ugani, anajua kwamba ng'ombe akiwa na dalili hizi huwa anatibiwa hivi, ili nimfikishe ng'ombe wa level hii nimlishe hivi.
Ndio.
Sahihi.
Atakuwa na ueledi wa kutosha, atakuwa na ujuzi wa kutosha. Kwa hiyo mimi ninataka kusema kwamba tukibadilisha hizi elimu zetu zikawa ni practical and skills based, itatusaidia kuliko hii nadharia.
Kwa vitendo zaidi na ujuzi.
Tutawasomesha watoto kwa gharama kubwa, watarudi na vyeti vizuri, lakini hawana ushindani kwenye soko la ajira. Hatuwezi kushindana kwenda nchi za nje kutafuta ajira.
Tutabaki kujichimbia humu, na matokeo yake supply inapokuwa kubwa,
Demand inakuwa chini.
demand inakuwa ni ndogo. Unaona? Lakini tungekuwa na supply iliyo nzuri, demand ingekuwa ni kubwa. Vijana wetu, yani naposema kwamba tungetengeneza vitega uchumi vizuri, tukakaribisha investors. Kwa mfano wavuvi wanatumia muda mwingi sana kwenda kuvua, na wakati mwingine mtumbwi mmoja ukiukagua unaweza ukakuta wamerudi na vidagaa labda ni kilo 30, lakini usiku mzima wameenda huko majini. Sasa situwaze tu kwamba hawa wasomi wetu watengeneze meli za kuvua hawa dagaa ambao zitaenda kuvua kwa mara moja, wajiunge katika vyama.
Riski. Okay.
Hawa wavuvi hao wajiunge katika vyama, wapewe hizo meli za uvuvi ambazo likivua tu kwa mara moja litaleta dagaa wa kutosha, na wana uwezo wa kukaa miezi miwili wakiwa wanatumia hiki, litaingia tena baada ya miezi miwili, na tutafanya hawa wavuvi wetu kuwa bora zaidi.
Okay.
Hata vijana wasomi sasa utakuta wanaenda kuvua, maana wako kwenye chama, wako kwenye ushirika, wangefanya kazi nzuri.
Ndio.
Leo amka asubuhi uone wamama hawa saa 10 wameshapanda hizi daladala, wanakimbia kwenye mialo hii, wana mabeseni, wana makapu, ndoo.
Wana mabeseni. Nini? Ndio.
Ndio daladala za asubuhi zimejaa wamama, wababa ni wachache.
Ni kweli.
Wamama wameamka kwa sababu slogan zilikuwa nyingi, mama anajiweza, mtoto wa kike anaweza, hata bila kuwezeshwa anaweza. Kumbe tutengeneze sasa na majukwaa ya kuendelea kuwasaidia vijana kabla mitaala ya elimu hii haijabadilishwa, maana hii ni swala la watunga sera.
Ndio.
Sahihi.
Lakini tutengeneze majukwaa sasa yatakayowahamasisha vijana wasomi, yawakutanishe ili yawatie chachu ya wao kujiunga na kupewa mitaji kwa ajili ya kupunguza tatizo la ajira, maana tunagombania kaeneo kadogo na tu wengi.
Okay.
Sawa, na New Life Outreach pale huwa mnaongea pia na vijana, huwa mna hizi semina za kuwaambia pia vijana ambao unatuambia mchungaji?
Na hii ndio imekuwa moto wangu kwamba pale New Life tunachofanya, maana katika kanisa linakusanya watu wa aina mbalimbali wenye kada mbalimbali.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunachofanya kwamba kada ya walimu tunawaomba wakae na watu kwa ajili ya kuelimisha. Tuna kipindi kile sisi tunakiita Bible study, lakini hatujifunzi tu Biblia, tunajifunza na maisha halisia tunayoishi siku kwa siku.
Ndio. Okay. Ndio.
Kwa hiyo tunaleta wataalamu mbalimbali wa kutufunza namna ya kumiliki ardhi. Tuna Wakristo hawajui kumiliki ardhi zao.
Ndio. Ni kweli.
Kwa hiyo tunaleta watu wa ardhi wanafundisha.
Wanawafundisha.
Tunaleta watu wa afya. Kuna wamama wanapata vichocho, wanapata magonjwa ambukizi, lakini kumbe wanahitaji tu kupewa elimu ya namna ya kuchemsha maji, namna ya kuweka vyandarua, kujikinga na maradhi ya kila leo.
Yeah.
Kwa ni vitu ambavyo tunavifanya hapo. Tunaita watu wa benki wanakuja kuwafundisha vikundi mbalimbali kwa ajili ya namna ya kukopa, hasara na faida ya kukopa, ili watu wajue, kumbe natakiwa niwe jasiri wa mali.
Mbona kina Bernard pia wanachangia kwenye tatizo hili. Bernard ana ndugu yake, hata kama ujuzi hana, lakini kwa sababu Beni yuko sehemu unakuta anamuita pale kwenye ujuzi wa Beni, njoo kae hapa.
Njoo kae hapo.
Kujuana kwingi.
Juana ile.
Kule wakati tupo chuo walikuwa wanaita undugulism.
Ya
Sisi tulikuwa tunaita
Connection.
connection ya.
organization.
Sasa hiyo nayo imesababisha watu kuonekana sio mahiri, kwa sababu mimi nina nafasi hapa ya kusema nitamleta, aidha ni mwanangu, ni mtoto wa ndugu yangu, ni mtoto wa rafiki yangu.
Unamjua nani?
Kwa kuwa amenipigia basi nitamleta, na mimi kesho wa kwangu nitampigia Abdalla, Abdalla, kuna kijana wangu, kwa kuwa mimi nichukua kijana wake na yeye atachukua.
Nasema okay, mlete.
Na ndio hata leo ukiangalia majina bado yanazunguka ni yale yale tu.
Yale yale mwingine hamna.
Siku moja atakuja hapa tunaje.
Zingine
Mnajuana sana.
Kwa nini inakuwa hivi hivi?
ya.
Sawa.
Unamjua nani? Sio unajua nini, unamjua nani? Mtazamaji, jina langu ni Alhabib Abdallah Uthman Faruz. Asante sana kwa kutufuatilia kwa siku ya leo.
Na mtazamaji, na sisi tumshukuru sana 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 kwa kweli, na kama ulikuwa na kalamu na karatasi umepata nondo za uhakika, wewe kijana ambao unatazama kipindi hiki, wewe mlezi na wewe mzazi na wewe mtunga sera ambaye umetazama kipindi kwa siku ya leo, ujuzi unavyokwamisha ndoto za vijana kwenye eneo la ajira. Maneno mazuri na ya hekima na busara kutoka kwa mchungaji Zakaria Ikigo kutoka New Life Outreach. Mchungaji, asante sana.
Asante sana Bwana Bernard.
Asante sana hapa nyumbani kwako, wakati mwingine pia karibu tena hapa.
Asante sana.
Umesema maneno mazuri sana, bila shaka mwenye kuelewa ameelewa.
Amina. Na ndiyo kazi tuliyopewa ya kufundisha na kuelimisha jamii.
Na sawa sawa.
Amina.
Na mtazamaji, kwa niaba ya wote walioshiriki katika maandalizi ya kipindi hiki leo, ndo tumeimaliza sasa rasmi ajenda ambayo tumeiseti kuanzia Jumatatu, tukiangalia ujuzi na vijana.
Kwa niaba ya wote walioshiriki katika maandalizi ya kipindi hiki, mwenzangu Abdalla Othman, mgeni wetu Mchungaji Zakaria Ikigo, mimi naitwa Bernard James. Asante na tukutakie asubuhi njema.